Na kisha baadaye nikamfahamu Mchungaji Henry.
And you know, I'm an introvert myself.
Na unajua mimi sio mtu ambaye ni msemaji.
I'm not like, I enjoy deep people.
Mimi napenda wale watu ambao wako ndani, sio wazungumzaji sana.
And actually now, I never knew that there's a person who is more introverted than I am.
Na sidhani kama kuna mtu ambaye ni mkimya kuliko mimi.
Until I met Pastor Henry.
Mpaka nilipokutana na Mchungaji Henry.
So you have such a perfect combination of personalities.
Kwa hiyo mna muunganiko mzuri sana.
If you won't use them effectively,
Kama hamtawatumia vizuri,
us we will. We will use them.
sisi tutawatumia.
So I believe that you make the most of them.
Na imani mtawatumia vizuri sana.
Help me also to appreciate my wife, Mercy Grace.
Na pia kumtambua mke wangu.
Our family is young, and we have two little children.
Na unajua familia yetu bado ni wadogo na tuna watoto wawili wadogo.
So for me to be able to do what I am doing,
Ili mimi niweze kufanya haya ninayoyafanya,
that means she's doing so much of what I was supposed to do.
na maana anafanya zaidi sana yale ambayo mimi nilipaswa nifanye.
And I was telling her this morning
Na nilikuwa namwambia asubuhi ya leo
that I could not have been able to do this without her.
kwamba nisingeweza kufanya hivi pasipo yeye.
Yeah, I really bless the Lord. I came late yesterday night.
Nilirudi nimechelewa jana usiku.
I was also preaching somewhere.
Nilikuwa nahubiri mahali pengine.
And now you can, if I'm preaching twice this weekend, you can think of the hours that I have spent in preparation.
Na kama ninahubiri mara mbili kwa weekend, unaweza kupiga hesabu masaa mangapi natumia kwenye maandalizi.
And those hours when I'm not present, you can think of who's taking care of my children.
Unaweza kufikiri pia hayo masaa wakati najiandaa ni nani anaangalia watoto.
Yeah, so I bless the Lord for Sister Mercy Grace.
Kwa hiyo nambariki Mungu kwa ajili ya dada Mercy Grace.
So today, we started our series last week,
Tulianza mfululizo wetu wiki iliyopita
and today we will take a step further.
na leo tutaenda hatua nyingine mbele.
Our series is called GROWING UP SPIRITUALLY.
Mfululizo wetu wa somo unasema kukua kiroho.
And last week we saw the reasons as to why we should grow up spiritually.
Na wiki iliyopita tulitazama sababu za kwa nini tukue kiroho.
Now, after we have known the reasons, after we have known the why,
Baada ya kujua sasa kwa nini,
the most important question is the how now.
swali la msingi zaidi ni kivipi.
It is not enough to get so excited about growing up.
Haitoshi tu kufurahia kukua
Then after that, you don't know what to do.
na kisha baada ya hapo kujua ufanyaje.
So I believe in practical Christianity.
Mimi naamini katika Ukristo wa matendo, not really matendo. Yes, matendo.
Yeah. And the researchers say this is a pragmatic generation. It's a practical generation.
Unajua tafiti zinasema hiki ni kizazi cha matendo zaidi.
The most asked question on Google and YouTube,
Swali ambalo limeulizwa sana kule Google na YouTube
according to research,
kutokana na tafiti
is the question how to.
ni swali la jinsi
How do I do this? How do I fix this? How do I do this? That is the most asked question.
ya kufanya hiki, jinsi ya kufanya kile. Hilo ndio swali ambalo limeulizwa mara nyingi zaidi.
So the generation that we live in
Kwa hiyo kizazi ambacho tunaishi
is more concerned with the practical side of things.
unajali zaidi jinsi ya kufanya mambo.
So if we only preach abstract concepts,
Lakini tukihubiri vitu ambavyo havishikiki pekee,
and after people are excited and they have heard us speaking, they don't know what to do after that,
na baada ya watu kufurahia wametusikia tukizungumza, lakini hawajui nini cha kufanya baada ya hapo,
we may have a bit of a difficult time to get along with this generation.
tutapata wakati mgumu kidogo jinsi ya kuenenda na kizazi hiki.
And the gospel is practical.
Na Injili iko inajieleza kwa matendo.
The Bible is practical.
Biblia iko katika matendo.
Jesus Christ was practical.
Bwana Yesu mwenyewe alikuwa katika matendo.
So we also have to be practical.
Kwa hiyo inabidi na sisi tuende katika matendo.
So we are going to see the how side of things today.
Kwa hiyo leo tutaangalia namna ya kufanya.
So how does one grow spiritually?
Kwa hiyo ni namna gani mtu anakuwa kiroho?
What is that one thing that I can do which will guarantee my spiritual growth?
Ni kitu gani ambacho naweza nikafanya ambacho kitanihakikisha ukuaji wangu wa kiroho?
That is what we are going to deal with today.
Hicho ndo tutakachokwenda kutazama leo.
Let's open our Bibles to the book of 1 Peter,
Tufungue katika kile kitabu cha Petro wa kwanza
chapter 2, verse 2.
sura ya 2 mstari wa 2.
Yeah, this is what the Bible says.
Hiki ndicho Biblia inasema.
As newborn babes, desire the sincere milk of the word, that you may grow thereby.
Wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyoghushiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Say with me, desire the sincere milk of the word. Let's do it now, this time with more energy. Desire the sincere milk of the word.
Desire the sincere milk of the Word.
You said that so well. Let's pray. Thank you, Jesus Christ, for this morning. Thank you, Lord Jesus Christ, for your grace and your mercy.
Asante.
Thank you for bringing us together, O Lord. I know that whenever you bring us together, you bring us together for our benefit. Lord, I pray that you speak to us this morning. I pray that your Holy Spirit will minister to us, O God. Use me, Lord, as your humble and weak vessel. You, Lord, and their lives will never be the same. In Jesus' name, Lord, I pray. Amen. Amen. Yeah, so the Bible is clear in 1 Peter chapter 2, verse 2,
Biblia iko wazi katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2.
that for a newborn baby to grow,
Ili mtoto mchanga aweze kukua,
they have to desire the sincere milk of the word.
lazima watamani maziwa ya akili yasiyogushiwa.
So the first thing that will help us to grow spiritually
Kwa kitu cha kwanza kitakachotusaidia kukua kiroho ni neno la Mungu.
is the Word of God. That is the milk.
Hayo ndiyo maziwa,
And that is what later becomes food.
na hicho ndio baadaye kinakuwa chakula.
So if there's one thing that we can do and it will help us to grow,
Kama kuna kitu kimoja tunaweza kufanya na kitatusaidia kukua,
is for us to spend time with the Word of God.
ni kwa sisi kutumia muda wetu katika neno la Mungu.
Brother, can you give us a background? Some music, thank you. Yeah, so what make Christians grow is the Word of God.
Kinachowafanya Wakristo wakue ni neno la Mungu.
So if we do every other thing,
Kama tutafanya vitu vingine vyote,
we sing and we dance,
tunaimba, tunacheza,
we even share the gospel with others,
tunawashirikisha hata wengine Injili, tunafunga na kuomba, lakini hatusomi neno la Mungu, hatutakuwa.
we fast and pray, but we don't read the Word of God, we will not grow. Because what makes us grow is the Word of God.
Kwa sababu kinachotufanya tukue ni neno la Mungu.
It's like maybe you have a baby
Ni kama una mtoto mfano,
and you do everything else except feeding them.
na unafanya vitu vingine vyote kwa ajili yake kasoro kuwanyonyesha.
You have the best soap that you can find.
Una sabuni bora,
You have the best baby, what is it called? Bed, the bed of the baby, the best that you could find.
una kitanda kizuri kabisa kwa ajili ya mtoto,
You have the best setup for a baby.
una maandalizi mengine yote mazuri kwa ajili ya mtoto,
But you don't feed them.
lakini kama hautawalisha,
That child will not grow.
huyo mtoto hatakuwa.
So if there's one thing that we can do correctly
Kama kuna kitu kimoja tunaweza kufanya kwa sahihi
and help us in our growth,
na kutusaidia katika ukuaji wetu ni neno la Mungu.
is the Word of God. So studies that were done in the United States
Masomo ambayo yalifanyika au tafiti
by biblical societies,
na jamii au taasisi za kibiblia
they show two things.
yalionyesha vitu viwili.
The first thing is that there are more Bibles today than any other time in history.
Kitu cha kwanza ni kwamba wakati huu kuna Biblia nyingi zaidi kuliko wakati wowote ule, na si Biblia tu,
And not just Bibles, even portions of scriptures.
na hata maandiko
They are more in print today than it has ever been in the history of the world.
yapo kwa wingi kuliko wakati wote ambayo imewahi kuwa katika historia ya dunia.
But the second finding
Lakini utafiti walichokipata cha pili
shows that the Bible is being read less today than it has ever been in any time in history.
inaonyesha kwamba Biblia haisomwi kuliko, yani inasomwa kwa kiwango cha chini kabisa kuliko wakati wowote ule.
So we have Bibles, but we don't read them.
Kwa hiyo tuna Biblia ambazo hatuzisomi.
There are people who had no Bibles.
Kuna watu hawakuwa na Biblia.
One Bible had to be shared by maybe a number of people.
Biblia moja ilipaswa kutumika na watu zaidi ya mmoja.
There are people who could not even read.
Kuna watu ambao walikuwa hawawezi hata kusoma,
So they had to go to a person who could read and ask them to read for them.
ilibidi waende kwa mtu ambaye anaweza kusoma ili muomba awasomee.
But this generation is blessed.
Lakini kizazi hiki kimebarikiwa.
You can have up to 5 or more Bibles just in your phone.
Unaweza kuwa na Biblia zaidi hata ya 5 kwenye simu yako tu.
But now we have another problem.
Lakini pia tuna tatizo lingine, tatizo la hatari zaidi,
A more serious problem than that problem of availability.
zaidi ya ile kuwepo au kutokuwepo.
How do you help a person who has a Bible and does not read it?
Unamsaidiaje mtu ambaye ana Biblia lakini haisomi?
You can help a person who does not have a Bible.
Unaweza kuwa na mtu ambaye hana Biblia,
You can Buy for them a Bible.
Unaweza ukamnunulia Biblia,
You can put Bible in lodges and hotels.
unaweza ukaweka Biblia kwenye mahoteli na sehemu za kupumzika.
But how do you help a person who has 6 Bibles
Lakini unamsaidiaje mtu ambaye ana Biblia 6
and does not read any of them?
lakini hasomi hata mojawapo?
So I asked this question in my WhatsApp status.
Kwa hiyo nikauliza swali hili katika status ya WhatsApp.
I just asked my friends and everybody who is reading my status.
Nikamuuliza rafiki zangu na wote ambao wanasoma status zangu, una Biblia ngapi?
How many Bibles do you have? One of my friends told me I have 6 Bibles.
Mmoja wa marafiki zangu akaniambia nina Biblia 6
And I have no any interest of adding any other Bible.
na sina mpango wa kuongeza Biblia nyingine
Because these 6, the ones that I have, I don't even read them.
kwa sababu hizi 6 nilizonazo hata sizisomi.
So when I was growing up
Wakati nakuwa
at my village there, Lushoto,
kijijini kule Lushoto,
my pastors would encourage church members
wachungaji wangu walikuwa wanawatia moyo wa shirika
to sell their golds and buy Bibles,
kuuza dhahabu zao na kununua Biblia,
because the problem was the availability of the Bible.
kwa sababu changamoto ilikuwa ni uwepo wa Biblia.
But now we have a bigger problem, which is the problem of reading the Bible.
Lakini sasa hivi tuna tatizo kubwa zaidi ambalo ni kutokusoma Biblia.
And you know the devil is okay with you having as many Bibles as you want,
Na unajua shetani hana shida na wewe kuwa na Biblia nyingi kadri uwezavyo, ili mradi tu usizisome.
as long as you won't read them. Yeah, so that is the current status of the body of Christ.
Na hiyo ndiyo hali ya sasa hivi ya mwili wa Kristo.
So I want to give you a few reasons as to why you should read your Bible.
Kwa hiyo nataka nikupe sababu kadhaa kwa nini usome Biblia yako.
The first reason, it is the word of God that makes you a disciple of Jesus Christ.
Sababu ya kwanza ni neno la Mungu ndilo linalokufanya uwe mwanafunzi wa Yesu Kristo.
It is the word of God that makes you a disciple of Jesus Christ.
Ni neno la Mungu ndilo linalokufanya uwe mwanafunzi wa Yesu Kristo.
This is what John 8:31 says.
Hii ni kile ambacho Yohana 8:31 inasema.
John 8:31.
Yohana sura ya 8 mstari wa 31.
The Bible says, this is Jesus speaking.
Neno la Mungu linasema, huyu ni Yesu Kristo anazungumza.
So maybe to give you a bit of a context,
Ili kukupa muktadha,
a group of Jews had believed in Jesus.
baadhi ya Wayahudi walikuwa wamemwamini Yesu
He had done some miracles,
na alikuwa amefanya miujiza,
and he was speaking to them about who he is and that he came from the Father.
alikuwa anawaambia kuhusu yeye ni nani na kwamba ametokea kwa Baba,
And a group of them believed in him.
na kundi la Wayahudi likamwamini.
So what we are going to read is what he is telling those who have believed in him.
Na tunachokwenda kusoma ni kile ambacho alikuwa anawaambia wale waliokuwa wamemwamini.
He tells them, if you continue in my word, then are you my disciples indeed. If you continue in my word, then are you my disciples indeed.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
So literally what Jesus is saying,
Kwa hiyo anachokisema Bwana Yesu hapa, kuniamini mimi
believing in me does not make you a disciple.
hakukufanyi wewe kuwa mwanafunzi.
What makes you a disciple is if you mix your faith
Kinachokufanya wewe mwanafunzi ni kama unachanganya imani yako na neno langu.
with my word. If you continue in my word,
Kama utaendelea katika neno langu,
then are you my disciples indeed.
kisha wewe basi ni mwanafunzi wangu kweli kweli.
If is a conditional clause.
Kama ni neno au makundi ya maneno ya mstari ya hali.
Yeah. If you are not continuing in the word of God,
Kama hauendelei katika neno la Mungu,
we may be all other status, we may acquire all other status,
unaweza kupata hadhi nyingine zote,
but we will not be disciples of Jesus.
lakini hautakuwa mwanafunzi wa Yesu.
We may be church members.
Tunaweza kuwa washirika,
We may even climb the ladder and become church leaders.
tunaweza hata kupanda ngazi na kuwa viongozi wa kanisa,
But if we don't read the word of God,
lakini kama hatutasoma neno la Mungu,
we will not become Jesus' disciples.
hatutakuwa wanafunzi wa Bwana Yesu,
Because it is the word of God that makes us disciples.
kwa sababu ni neno la Mungu linalotufanya tuwe wanafunzi.
So who is a disciple?
Kwa hiyo mwanafunzi ni nani?
So the word disciple, it comes from a Latin word, discipulus,
Neno mwanafunzi linatokana na neno la Kilatini disciples, ambayo ina maana ya mwanafunzi ambaye anasoma.
which means a student. One who studies. So the very word disciple
Kwa lile neno lenyewe mwanafunzi
is not just a status that you acquire.
sio hali ambayo unaipata, ni kitu ambacho unafanya.
It's something that you do. A disciple
Mwanafunzi maana yake ni mtu anayesoma, maana yake mwanafunzi wa Yesu Kristo.
means a person who is studying, means a student of Jesus Christ. So even if you are born again,
Kwa hiyo hata kama umeokoka,
if you are not a student of Jesus Christ,
kama si mwanafunzi wa Yesu Kristo,
if you don't read the Word of God,
usiposoma neno la Mungu, basi wewe sio mwanafunzi.
then you are not a disciple. So the word disciple is also a root word of the word discipline.
Kwa hiyo neno mwanafunzi ni mzizi wa neno nidhamu.
So these two words emanate from the same root.
Kwa hiyo maneno haya mawili yanatoka kwenye mzizi mmoja.
So we get the word discipline from the word disciple.
Kwa hiyo tunapata neno nidhamu kutoka kwenye neno mwanafunzi.
So it takes discipline to become a disciple.
Kwa hiyo inakuchukua kuwa na nidhamu ili uweze kuwa mwanafunzi.
And where do you apply that discipline?
Na hiyo nidhamu unaitumia wapi?
You apply that discipline in continuing in the word of Jesus Christ.
Unaitumia hiyo nidhamu katika kuendelea katika neno la Yesu Kristo.
And we wouldn't need discipline if it was easy.
Na tusingehitaji nidhamu kama ingekuwa rahisi.
It is not easy.
Sio rahisi.
You won't feel like reading the Word of God every day.
Hautajisikia kusoma neno la Mungu kila siku.
But you have to do it as a discipline.
Lakini inabidi ufanye kama nidhamu, kwa sababu hilo ndio litakufanya uwe mwanafunzi.
Because that is what makes you a disciple. This is what one of church fathers once said.
Hiki ni kitu ambacho mmojawapo wa mababa wa kanisa walichosema.
He said, time with God does not start as time with God.
Alisema muda na Mungu hauanzi kama muda na Mungu.
Time with God starts as a discipline.
Muda na Mungu unaanza kama nidhamu.
So I just don't read the Word of God because I'm reading the Word of God.
Kwa hiyo sisomi tu neno la Mungu kwa sababu nasoma neno la Mungu.
I just don't spend time with God just out of just the days that I feel.
Situmii muda wangu na Mungu kwenye zile siku ambazo tunajisikia.
Devotion does not start as devotion.
Kukaa na kujikita hakuanzi tu kama kukaa na kujikita.
It starts as a discipline.
Inaanza kama nidhamu.
I'm doing it as a discipline.
Ninafanya kwa sababu ni nidhamu.
I'm doing it because I have to.
Ninafanya kwa sababu ninalazimika.
I will do it the days that I feel,
Nitafanya katika zile siku ambazo najisikia,
and I will also do it the days that I don't feel.
na nitafanya pia katika zile siku ambazo sijisikii.
I will do it on a public holiday.
Nitafanya katika siku za mapumziko.
I will also do it on Christmas and New Year's,
Nitafanya pia katika siku ya Krismasi na mwaka mpya, kwa sababu ni nidhamu.
because it is a discipline. So even reading the Word of God,
Kwa hiyo hata kusoma neno la Mungu
you have to apply discipline to be able to do it consistently.
lazima utumie nidhamu ili kuweza kufanya kwa mwendelezo, kwa sababu hicho ambacho ndicho wanafunzi wanachofanya.
Because that is what disciples do. Disciples are disciplined.
Wanafunzi wana nidhamu, ni wanafunzi wenye nidhamu,
A disciplined student. And that is what makes them disciples.
na hicho ndio kinawafanya kuwa wanafunzi.
So we have to read the Word of God,
Kwa hiyo lazima tusome neno la Mungu,
because that is what makes us disciples.
kwa sababu hicho ndio kinachotufanya kuwa wanafunzi,
And that is what will make us grow,
na hicho ndicho kitakachotufanya tukue,
because the Word of God is food.
kwa sababu neno la Mungu ni chakula.
The second reason, it is through the Word of God
Sababu ya pili ni kupitia neno la Mungu ndio utasikia sauti ya Mungu.
that you will hear the voice of God. It is through the Word of God
Ni kupitia neno la Mungu ndio utasikia sauti ya Mungu.
that you will hear the voice of God. A person who does not read the Word of God
Mtu ambaye hasomi neno la Mungu
makes it very difficult for God to speak to him or her.
anafanya iwe ngumu sana Mungu kuzungumza naye.
Could it be that God is answering your prayers but you don't speak the same language?
Inawezekana Mungu ndiye anajibu maombi yako, lakini hamzungumzi lugha moja.
Could it be that there's a language barrier between you and God?
Inawezekana kuna kizingiti cha lugha kati yako wewe na Mungu,
Because the language of God is scriptures.
kwa sababu lugha ya Mungu ni maandiko,
And if you don't read scriptures, then you won't be on the same page.
na kama hausomi maandiko hamtakuwa kwenye ukurasa mmoja, hamtaelewana.
You won't understand each other. Somebody once said that if your Bible is closed,
Mtu mmoja alisema kama Biblia yako imefungwa,
then you have no right to say that God does not speak.
hauna haki ya kusema eti Mungu azungumze.
If your Bible is closed,
Kama Biblia yako imefunikwa,
you have no right to say that God does not speak.
huna haki ya kusema kwamba Mungu hazungumzi.
So don't tell us that God is not speaking to me.
Kwa hiyo usituambie kwamba Mungu hazungumzi na mimi.
I have been praying and praying,
Nimekuwa nikiomba na kuomba,
but I have not heard the voice of God.
lakini sijasikia sauti ya Mungu,
Because God speaks through His word.
kwa sababu Mungu huzungumza kupitia neno lake.
So a person who is reading the Word of God
Kwa mtu ambaye anasoma neno la Mungu
is giving God a wider scope of speaking with him or her.
anampa Mungu uwanja mpana wa kuzungumza naye.
God gets so many options of how he can reach this person.
Mungu anapata njia nyingi za kuona namna anavyomfikia huyo mtu.
Do you remember when Abraham was having a conversation with that rich man who was in hell.
Nakumbuka pale Abrahamu alipokuwa akizungumza na yule tajiri ambaye alikuwa kule kuzimu,
The man told Abraham, please send Lazarus, or that guy called Lazarus, send him to go and talk to my brothers
akamwambia, naomba mtume Lazaro azungumze na ndugu zangu ambao bado wako hai,
who are still alive, so that they will not end up where I am right now.
ili wasiishie nilipo mimi sasa hivi.
But what did Abraham tell that guy?
Lakini Abrahamu alimwambia nini yule tajiri?
He told him, if your brothers will not hear Moses and the prophets,
Akamwambia, kama ndugu zako hawatamsikia Musa na manabii,
even if somebody raises from the dead, they will not hear them.
hata mtu ambaye ametoka kufufuliwa akienda kuambia hawatamsikia.
So who is Moses and the prophets?
Kwa hiyo Musa na manabii ni nani?
That was the Bible at that time.
Hiyo ilikuwa ni Biblia kwa wakati ule.
Moses are those first five books, Torah.
Musa ni vile vitabu vitano vya kwanza
Then prophets are all the prophecies that we know.
na manabii ni manabii wote tunaowafahamu.
So actually Abraham was telling that rich man
Abrahamu alichokuwa anamwambia yule tajiri
that your brothers will have to listen to people who are preaching the word of God.
kwamba ndugu zako itabidi wawasikilize watu wanaohubiri,
They will also have to read the word of God
lakini pia itabidi wasome neno la Mungu
for them to know what God is saying
kwa wao kujua Mungu anasema nini
and for them to know what to do not to end up in hell.
na wao wasifanye nini ili wasije wakaishia jehanamu.
So your brothers shouldn't expect anything dramatic,
Kwa hiyo ndugu zako wasisubiri kitu fulani cha ajabu,
because God has already spoken.
kwa sababu Mungu ameshazungumza.
You know, God is too busy to speak twice.
Unajua Mungu yuko busy sana kuzungumza mara mbili mbili.
Why should he tell you something that he has already put in his word?
Kwa nini akwambie kitu ambacho tayari ameshaweka kwenye neno lake,
So he can build up on what he said already in the word.
ili aweze kujengea juu kile ambacho ameshasema kwenye neno?
He can give you a revelation on what he has already said in his word.
Anaweza kukupa ufunuo juu ya kile ambacho ameshasema kwenye neno lake,
But he will not tell you something new.
lakini hata kuambia kitu kipya.
The word of God is the word of God.
Neno la Mungu ni neno la Mungu.
At some point, John the Baptist doubted.
Ilifika wakati fulani Yohana Mbatizaji alipata mashaka kidogo.
He doubted if Jesus was the Messiah.
Alipata mashaka ikiwa Yesu ndiye Mesia.
It's like he had expectations.
Ni kana kwamba alikuwa na matarajio fulani,
And here he was in jail.
na yuko hapa jela,
And he knew that Jesus had the power.
na alijua kwamba Yesu anayo nguvu,
But he wasn't using his power to save him.
lakini hatumii nguvu hiyo kumwokoa yeye.
So John sent two of his disciples
Kwa hiyo Yohana akatuma wanafunzi wake wawili waende kumuuliza Bwana Yesu.
to go and ask Jesus. One thing that I appreciate about John,
Kitu kimoja ambacho nakikubali kuhusiana na Yohana,
he did not mince words.
hakumung'unya maneno.
He was as straight as he can be.
Alinyoosha.
He was a straight shooter.
Alikuwa ni mtu ambaye ananyoosha maneno.
He was straight to Herod. He was straight to Herod.
Alinyoosha maneno kwa Herode,
And that is what got him to jail.
na hicho ndio kitu kilichomfanya akakatwa kichwa.
And now this time he was straight to Jesus.
Na wakati huu pia ananyoosha maneno kwa Bwana Yesu.
Are you the one who is to come?
Ni wewe ambaye anakuja
Or should we expect another one?
au tumtarajie mwingine?
Now, this is what the Bible says in Luke 7:21.
Hiki ndicho neno la Mungu linasema katika Luka sura ya 7 mstari wa 21.
Luke 7:21. So in verse 20,
Katika ule mstari wa 20,
that is where the messengers asked Jesus the question that they were sent by John to ask.
hapo ndipo wale wanafunzi wawili wanamuuliza maswali ambao walitumwa na Yohana kumuuliza Bwana Yesu.
Are you the Messiah or should we expect another one?
Wewe ndiye Mesia au tusubiri mwingine?
Now I want you to see now what happens in verse 21.
Nataka uone sasa nini kinatokea katika ule mstari wa 21.
The Bible says in the book of Luke 7:21,
Neno la Mungu linasema katika Luka 7:21,
at that very time, Jesus cured many who had diseases, sicknesses, and evil spirits, and gave sight to many who were blind. So he replied to the messengers, "Go back and report to John what you have seen and heard. The blind receive sight, the lame walk, those who have leprosy are cured, the deaf hear, the dead are raised, and the good news is being preached to the poor. Blessed is the man who does not fall away in the account of me."
na saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao na misiba na pepo wabaya na vipofu wengi aliwakirimia kuona. Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana hayo mliyoyaona na kuyasikia. Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema. Naye Nami.
Now I want you to see the sequence of events.
Sasa nataka uone mwenendo wa haya matukio.
The messengers arrived
Wale waliotumwa wamefika
and asked Jesus,
na kumuuliza Bwana Yesu.
John wants to know,
Yohana anataka kujua,
are you the one who is to come?
ni wewe ambaye unakuja uliye
Or should we expect another person?
au tumtarajie mtu mwingine?
Are you the Messiah?
Wewe ndiye Mesia
Or should we expect that the Messiah will come at some point?
au tutarajie Mesia atakuja wakati fulani?
Then Jesus did not answer that question.
Bwana Yesu hakujibu hilo swali.
But the Bible says, at that very time, Jesus cured many who had diseases,
Lakini Biblia inasema kwa saa ile ile Bwana Yesu aliponya wengi waliokuwa na magonjwa, mapepo na magonjwa,
sicknesses and evil spirits, and gave sight to many who were blind.
na waliokuwa vipofu wakaponywa.
Then after he did that, he told those disciples, go back and tell John what you have seen and heard.
Na baada ya kufanya hivyo, anawaambia wale wanafunzi, anawaambia wakamwambia Yohana yale ambayo wameyaona na kusikia.
I want you to open your Bible in the book of Isaiah 35.
Nataka ufungue katika Isaya sura ile ya 35.
Isaiah 35, verse 5 and 6.
Isaya sura ya 35 mstari wa 5 na wa 6.
Isaiah 35, verse 5 and 6.
Isaya 35 mstari wa 5 na wa 6.
Now, Prophet Isaiah is speaking about the days of Messiah.
Hapa Nabii Isaya anazungumza juu ya siku mambo yatakayotokea siku za Mesia.
He's giving a messianic prophecy.
Anatoa unabii wa Mesia.
What will happen when Messiah comes?
Nini kitatokea Mesia atakapokuja?
This is what the Bible says.
Hiki
Then the eyes of the blind shall be opened, and the ears of the deaf unstopped. Then shall the lame man leap like a deer, and the tongue of the mute sing for joy.
ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba.
So does this relate to what we read in Luke 7:21?
Je, hiki kinaendana na tulichotoka kusoma katika Luka?
So when Jesus was asked the question, which was actually doubting who he is,
Na Yesu alipouliza lile swali ambalo lilikuwa linatilia shaka juu ya yeye ni nani,
he wanted to show John by action
alitaka kumuonyesha Yohana kwa vitendo kwamba yeye ndiye Mesia.
that he was the Messiah. And he did that by doing something that only Messiah can do.
Na alifanya hivyo kwa kufanya kitu ambacho Mesia mwenyewe ndiye alikuwa anaweza kufanya.
And he was aware that John knew the scriptures.
Na alikuwa anajua kwamba Yohana anayajua maandiko.
So he decided to speak to him in codes.
Kwa hiyo aliamua kuzungumza naye kwa namna ya siri.
He demonstrated to the messengers
Alionyesha kwa wale waliokuwa wametumwa kile ambacho Mesia anafanya,
what Messiah does. And he sent them to go and give back the report.
na akawaambia wakatoe ripoti.
So, Isaiah 40 verse 3
Isaya 40 mstari wa 3
speaks about John the Baptist.
inazungumzia kuhusu Yohana Mbatizaji.
So it is very likely that John had read about himself.
Kwa hiyo inawezekana kabisa Yohana alishasoma kuhusu yeye mwenyewe.
Isaiah 40 verse 3.
Isaya sura 40 mstari wa 3.
So it's very likely that John had read about himself.
Kwa hiyo inawezekana kabisa Yohana alishasoma kuhusu yeye mwenyewe.
And if he had read about himself,
Na kama alishakuwa amesoma kuhusu yeye,
it is just 5 chapters before him,
ni sura 5 kabla,
which is Isaiah 35, the one you have read,
ambayo ni Isaya ambayo tumetoka kusoma,
that speaks about Messiah.
ambayo inazungumzia kuhusu Mesia.
So John knew scriptures,
Kwa hiyo Yohana alikuwa anajua maandiko,
and Jesus used the scriptures to prove to John that he is the Messiah.
na Yesu alitumia maandiko kutoa uthibitisho kwamba yeye ndiye Mesia.
So he never told the messenger that I am the Messiah, go and tell John.
Kwa hiyo hakuambia kabisa wale wanafunzi kwamba mimi ni Mesia, nendeni kamwambie.
He was comfortable with John's ability to understand scriptures.
Alikuwa ameridhika na uwezo wa Yohana kuelewa.
So he just told them, go and tell what you saw, then John will understand that I am the Messiah.
Kisha akawaambia tu, nendeni mkamwambia mlioyaona na kusikia, na atajua kwamba mimi ni Mesia.
And he will die in peace.
Na atakufa kwa amani.
He won't consider that all the work that he did to introduce me was in vain.
Hata jiuliza kwamba kazi aliyofanya ili kunitambulisha mimi ilienda bure.
So Jesus was using scriptures to prove to John that he is the Messiah.
Kwa hiyo Bwana Yesu alitumia maandiko kuthibitisha kwa Yohana kwamba yeye ndiye Mesia.
So a person who is conversant with scriptures
Kwa mtu ambaye anasoma neno
makes it easier for God to speak to them.
anafanya iwe rahisi zaidi Mungu kuzungumza naye.
God has spoken to me so many times by His word.
Mungu amezungumza pamoja nami mara nyingi sana kupitia neno lake.
But you know one thing that is common to all those occasions
Na lakini kitu ambacho kinafanana katika kuzungumza nami kote huko
is that God has never spoken to me from a verse that I don't know.
ni kwamba Mungu hajawahi kuzungumza na mimi kutoka kwenye mstari ambao siufahamu.
He has only used the few verses that I know.
Amekuwa akitumia mistari ile michache ambayo mimi naifahamu.
So I'm quite sure there are a number of times
Kwa hiyo nina uhakika kuna mara kadha Mungu alitaka kuzungumza nami,
God wanted to speak to me, but He did not find His word in me.
lakini hakulipata neno lake ndani yangu.
So we couldn't understand each other.
Kwa hiyo tusingeelewana.
So that is what happens most of the time.
Kwa hiyo hicho ndicho kinachotokea mara kwa mara.
So there are times you may read the scriptures and not even understand them.
Kuna wakati unaweza kusoma maandiko lakini usiyaelewe.
You may not even remember where that verse is found.
Unaweza hata usikumbuke huo mstari unapatikana wapi,
But you still have an advantage.
lakini bado unayo faida,
Because the word of God is already in you.
kwa sababu neno la Mungu tayari liko ndani yako.
You know, one of the works that Jesus said that the Holy Spirit was coming to do,
Unajua, mojawapo ya kazi ambazo Bwana Yesu alisema Roho Mtakatifu anakuja kufanya,
Jesus said that the Holy Spirit will remind us everything that He has taught.
alisema kwamba Roho Mtakatifu atatukumbusha yote ambayo tumefundishwa.
How did the writers of the Bible, the ones who wrote the New Testament, how did they write so many things?
Waandishi wa Biblia Agano Jipya waliwezaje kuandika mambo mengi sana?
How could they recall so many things that Jesus said?
Wangewezaje kukumbuka mambo mengi ambayo Bwana Yesu alisema?
They could recall because first they were there when Jesus spoke.
Wangeweza kukumbuka kwa sababu kwanza walikuwepo wakati Bwana Yesu anazungumza, na hata kama wamesahau, Roho Mtakatifu alikuwepo kuwakumbusha.
And even if they had forgotten, the Holy Spirit was there to remind them. So the Holy Spirit will not remind you something that you don't know.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu hata kukumbusha kitu ambacho hukijui,
You have to know first. Even if you forget, then you're okay.
anabidi ujue kwanza, hata kama ukisahau uko sawa.
So I had read a scripture,
Nilisoma andiko
and I did not even know that I knew that verse.
na hata sikujua kama nafahamu huo mstari,
But because maybe I have read through the Bible a few times,
lakini pengine ni kwa sababu nimeisoma Biblia mara kadha wa kadha,
maybe it is just a scripture that was in there somewhere.
pengine ni mstari ambao ulikuwepo mahali fulani.
So we were planning to move where we are living right now.
Kwa hiyo tulikuwa tunapanga kuhama pale ambapo tunaishi sasa hivi,
And we had tried to move a few times.
na tulijaribu mara kadhaa kuhama, lakini hatukufanikiwa.
And we were not successful. So this time we were successful.
Lakini wakati huu tumefanikiwa.
We found a house that we wanted,
Tulipata nyumba ambayo tunaitaka
and we wanted to pay.
na tulitaka kulipia.
So that weekend we did not proceed paying because I traveled, I went somewhere.
Na weekend hiyo hatukuweza kulipia kwa sababu nilisafiri kwenda mahali fulani.
So when I left my wife, we had agreed that she would go and pay.
Na nilipomwacha mke wangu tukakubaliana kwamba yeye ataenda na kulipia.
But on my travel now,
Katika safari yangu
every time I remembered about us moving,
kila wakati nakumbuka kuhusu sisi kuhama,
I did not have peace at all.
sikuwa na amani.
But I just couldn't call my wife that let's not pay first.
Lakini sikuweza kumpigia mke wangu kwamba tusilipie kwanza.
So like 2 days later,
Baada ya siku mbili
my wife came to pick me when I was now coming back.
mke wangu alikuja kunipokea wakati narudi.
So I asked her, did you pay the money?
Nikamuuliza, je, ulilipia pesa?
She said no.
Akasema hapana.
I said, I asked her why.
Nikamuuliza kwa nini?
She said that I also don't have peace.
Ni hata mimi pia sina amani.
So the next day, I had gone for exercise in the morning.
Kwa siku inayofuata nilikuwa nimeenda kufanya mazoezi asubuhi.
I still had that question in my head.
Bado nilikuwa na swali hilo.
Why is it so hard for us to move in this place?
Kwa nini ni ngumu sana sisi kuhama hapa?
Why is it so easy for other people to move from where they live to other places? Why is it that difficult for us?
Mbona wengine ni rahisi, kwa nini inakuwa ngumu sana kwetu?
So as I was running and I just thinking about that,
Na wakati nakimbia na nafikiria kuhusu hilo,
a scripture came in my heart.
andiko likaja katika moyo wangu.
When the time is right,
Wakati ukiwa sahihi,
I, the Lord, will make it happen.
mimi Mungu nitafanya.
So it came like maybe 2 or 3 times.
Hilo andiko lilikuja kama mara mbili mara tatu.
I didn't even know where it is found in the Bible.
Hata sikujua linapatikana wapi.
So when I got home, I Googled it.
Nilipofika nyumbani nikatafuta kwenye Google,
I now found out that it is found in Isaiah.
nikajua, na sasa ninafahamu kwamba inapatikana kwenye Isaya.
So when I got back home, I told my wife, you know why we couldn't move this time?
Kwa hiyo niliporudi nyumbani nikamwambia mke wangu, Unajua kwa nini hatukuweza kuhama wakati huu?
Because the time is not right.
Kwa sababu wakati sio sahihi.
And when the right time comes, God will make it happen.
Na wakati sahihi ukifika, Mungu atalifanikisha.
So all of our questions were answered.
Kwa hiyo maswali yetu yote yakapata majibu.
We will never know what would have happened if we had moved at that time.
Hatujui nini kingetokea kama tungehama wakati ule.
And I'm sure God would not have stopped us if all was going to be well.
Na uhakika Mungu asingetuzuia kama kila kitu kingekuwa sawa.
So I did not even know that I knew this scripture.
Hata sikujua kama ninaufahamu mstari, lakini nilikuwa nimeshausoma mara kadhaa.
But I had read it a few times. So my point is that whenever you put the word of God in you,
Kwa hiyo pointi yangu ni kwamba ukiweka neno la Mungu ndani yako,
whether you understand it or you don't understand it,
iwe unalielewa au hulielewi,
whether you remember where it is found or you don't remember,
ikiwa unakumbuka inapatikana wapi au hukumbuki,
but you have already given the Holy Spirit something to work with.
lakini tayari unakuwa umempa Roho Mtakatifu kitu cha kufanya.
Eunuch,
Yes.
the Ethiopian eunuch, yule towashi.
Okay. Yule towashi wa Ethiopia,
He was reading the Bible and he couldn't understand what he was reading.
lakini alikuwa anasoma neno la Mungu lakini haelewi anasoma nini.
But still he was reading.
Lakini alikuwa anasoma bado.
So when Philip came,
Kwa hiyo Filipo alipokuja
it was very easy for him to evangelize to that guy.
ilikuwa rahisi kumhubiria,
Because his first question was, do you know what this means?
kwa sababu swali lake la kwanza ilikuwa unajua hiki unachosoma ni nini?
That is a different question
Hilo ni swali tofauti
from a question, do you have a Bible there so we can read together?
na swali la una Biblia hapo ili tusome pamoja.
This person is already reading.
Huyu mtu tayari anasoma.
So it is easier to explain to him the things that he knows already.
Kwa hiyo ni rahisi kumwelezea vitu ambavyo tayari anavifahamu.
So we are designed to hear from God's word.
Kwa hiyo tumeundwa kusikia kutoka kwenye neno la Mungu.
The voice of God that we will constantly hear
Sauti ya Mungu ambayo utaisikia mara zote
is his voice that is coming from his word.
ni sauti yake inayotoka katika neno lake.
So if you have not enough word from God in you,
Kama hauna neno la kutosha ndani yako,
God will not have enough scope to speak to you.
Mungu hatakuwa na uwanja wa kutosha wa kuzungumza na wewe.
The third reason is the fact that the word of God that will produce results in our lives
Sababu ya tatu ni kwamba neno la Mungu ambalo litazaa matunda kwenye maisha yetu
is not the word of God that is in our Bibles.
silo neno la Mungu ambalo liko kwenye Biblia zetu.
The word of God that will produce results in your life
Neno la Mungu ambalo litazaa matunda kwenye maisha yako
is the word of God that is in your heart.
ni neno la Mungu ambalo liko ndani ya moyo wako.
If the word of God that produced the results is the word of God that is in the Bible,
Kama neno ambalo litazaa matunda ndio neno ambalo liko kwenye Biblia,
my friend, you wouldn't be here.
ndugu yangu, tusingekuwa hapa,
Because the word of God is powerful.
kwa sababu neno la Mungu lina nguvu.
So the only reason you and me are where we are spiritually
Kwa hiyo sababu pekee ya kwa nini mimi na wewe tupo hapa tulipo kiroho
is because God will only work with what is already in your heart.
ni kwa sababu Mungu atafanya kazi na kile ambacho kiko tayari ndani ya moyo wako.
This is what the psalmist says
Hiki ndicho mwandishi wa Zaburi anasema
in Psalms 119 verse 11.
katika ile Zaburi ya 119 mstari wa 11.
Psalms 119 verse 11.
Zaburi sura ya 119 mstari wa 11.
The psalmist says,
Nena Zaburi anasema,
I have hidden your word in my heart that I might not sin against you.
moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
The psalmist does not say, I have bought 3 Bibles so that I may not sin against you.
Mwandishi wa Biblia, wa Zaburi hasemi kwamba nimenunua Biblia tatu ili nisikutende dhambi.
The word of God that will help you not to sin is the word of God that is in your heart.
Neno la Mungu ambalo litakusaidia usitende dhambi ni lile ambalo liko ndani ya moyo wako.
The word of God that will produce results is the word of God that is already in your heart.
Neno la Mungu ambalo litazaa matunda ni lile ambalo liko ndani ya moyo wako tayari.
There is a saying that dusty Bibles lead to dirty lives.
Kuna msemo unaosema kwamba Biblia zenye vumbi zinapelekea maisha ambayo ni machafu.
Exactly. Let's give her a clap of hands. Yeah, the dusty Bibles lead to dirty lives.
Biblia zenye vumbi zinapelekea kuwa na maisha machafu.
So how your Bible looks
Kwa hiyo Biblia yako jinsi ilivyo, muonekano wa Biblia yako
gives you a picture of how your spiritual life is.
inakupa mtazamo au picha ya maisha yako wewe mwenyewe.
If your Bible is somewhere in the corner during the week, the whole week,
Kama Biblia yako iko kwenye kona fulani wiki nzima
and you only pick it on Sunday,
na unainyanyua tu siku ya Jumapili,
then that tells you that your spiritual life is also in that very condition.
hiyo itakwambia kwamba maisha yako ya kiroho yako kwenye hali hiyo hiyo.
But the Bible says the word of God is the sword of the Spirit.
Neno la Mungu linasema Biblia imesema neno la Mungu ni upanga wa Roho.
Yes, the word of God is the sword of the Spirit.
Neno la Mungu ni upanga wa Roho.
So when does the word of God become a sword?
Kwa hiyo ni wakati gani ambapo hili neno linakuwa upanga kwa ajili yako wewe hasa?
For you specifically. The word of God becomes a sword for you.
Neno la Mungu linakuwa upanga kwa ajili yako wewe, sio pale unapokuwa unalisoma.
Not when you are reading it. It becomes a sword when it is already in your heart.
Linakuwa upanga tayari linapokuwa katika moyo wako
Then here now you have a situation in front of you,
na uko na kitu kiko mbele yako
battling against it.
unapigana nacho,
Then the Holy Spirit brings a scripture in your heart
kisha Roho Mtakatifu analeta andiko ndani ya moyo wako
that helps you to win against the situation.
ambalo linakusaidia kushinda hiyo hali.
That is how a sword works.
Hapo ndipo upanga unafanya kazi.
You know, you can't come across a challenge,
Unajua huwezi kukutana na changamoto
then and go home and find your Bible so you can start finding a verse.
kisha ndio uende nyumbani ukachukua Biblia utafute mstari.
The word of God becomes a sword when it is coming from inside you.
Neno la Mungu linakuwa upanga linapotoka ndani yako.
So there's this time we were at church on Friday in prayers.
Kuna wakati fulani tulikuwa kanisani kwenye maombi Ijumaa,
And I was just feeling like we are under attack as a family.
na nilikuwa nahisi kwamba tuko kwenye shambulizi kama familia.
And you know, I'm the priest of my family as a father.
Unajua mimi ndio kuhani kama baba.
The Lord has given me that privilege.
Mungu amenipa hiyo heshima.
So whenever I feel something, I don't normally feel things.
Kawaida huwa sihisi vitu. Kwa hiyo ninapohisi vitu,
Actually, my wife is more sensitive than me.
mke wangu yeye ndo anahisi haraka zaidi kuliko mimi.
So whenever I feel something, I know this is serious.
Na ninapohisi kitu na maana hiki ni hatari.
So I was feeling like we are under attack.
Kwa hiyo nikawa nahisi tuko katika shambulizi, kama kwamba kuna kitu kibaya kinakuja.
Like there's something bad coming. So I just started praying. I was praying in the Spirit.
Na nikawa naomba naomba katika roho.
And after I have prayed maybe for 2 hours,
Na baada ya kuomba pengine kwa masaa mawili,
then the Holy Spirit gave me this verse.
na Roho Mtakatifu akanipa mstari.
The verse in Isaiah 54 verse 14.
Katika andiko linapatikana katika Isaya 54 mstari wa 14.
It just came in my heart now. I did not even know that it's in Isaiah.
Nilikuja tu kwenye moyo wangu, hata nilikuwa sijui kama liko kwenye Isaya.
The Bible says, in righteousness shall you be established. You shall be far from oppression, for you shall not fear, and from terror, for it shall not come near you.
Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia.
Yeah, so it came to me in Swahili at that day.
Na siku hiyo ikaja kwa lugha ya Kiswahili,
And it only came the first part.
na ikaja kwa ile sehemu ya kwanza tu,
Kwamba utathibitika katika haki na utakuwa mbali na kuonewa. Like 2-3 times.
kama mara mbili mara tatu hivi.
I want to assure you that that was a sword for me that morning.
Nataka nikuhakikishie kwamba kwa siku hiyo huo ulikuwa ni upanga.
Whatever it is that I was battling with
Chochote ambacho nilikuwa napambana nacho kiliyeyuka.
vanished. So if you met me maybe 2 hours before I started praying,
Na pengine ungekutana na mimi masaa mawili kabla sijaanza kuomba,
I was depressed, thinking, what is it going to happen?
nilikuwa nimeshuka moyo na sijui nini kinaenda kutokea.
And me who had heard from God,
Na yule ambaye mimi ambaye nilikuwa nimeshamsikia Mungu sasa, tulikuwa watu wawili tofauti.
we were two different people. And you know that thing never happened.
Unajua hicho kitu hakikutokea na hatutakuja kujua ni kitu gani kilikuwa, kwa sababu upanga ambao ni neno la Mungu lilishughulikia hiyo kitu.
And we will never know what it was. Because the sword of the word of God dealt with it. So the word of God will become a sword
Kwa hiyo neno la Mungu linakuwa upanga kwa ajili yako wewe hasa pale unapolihitaji,
for you specifically when you need it. If the word of God is already inside of you.
kama neno la Mungu tayari liko ndani yako.
But also the fourth reason, maybe the last for this section,
Na sababu ya nne na pengine ya mwisho kwenye kipengele hiki,
the word of God examines our motives.
neno la Mungu linakagua nia zetu.
We need to know the word of God because it examines our motives.
Inabidi tujue neno la Mungu kwa sababu linakagua nia zetu.
You know, God is not so much interested in what we are doing.
Unajua Mungu hahitaji sana kujua nini tunafanya
Like He is interested in why we are doing what we are doing.
kama ambavyo anataka kujua kwa nini tunafanya hicho tunachokifanya.
God is not moved by our good works
Mungu hatikiswi na matendo yetu mema
if our motives are wrong.
kama nia zetu si nzuri.
So our motives matter to God.
Kwa hiyo nia zetu ni za muhimu kwake.
Help me tell your neighbor, your motives matter to God.
Mwambie jirani yako, nia yako ni ya muhimu.
Whatever we are doing in the kingdom of God without pure motives,
Chochote unachokifanya kwenye ufalme wa Mungu pasipo nia safi,
Apostle Paul likens it with building By using grasses and straws.
Mtume Paulo anafananisha na kujenga kwa kutumia majani na nyasi.
Yeah. It will not survive the test of fire.
Havitahimili kipimo cha moto.
Now you know the foundation is Jesus Christ. Eh?
Unajua msingi ni Bwana Yesu,
Now you imagine the foundation, a strong foundation of a rock like Jesus Christ, a chief cornerstone.
jiwe kuu la pembeni.
Then you build by using grasses on that foundation.
Alafu kwenye msingi huo unajengea nyasi na majani.
Isn't that very pitiful and sad?
Hiyo inasikitisha sana.
So 1 Corinthians 3 verse 9 and 15.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3.
We will not read it, just write it. 1 Corinthians 3 verse 9 to 15.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 ya 9.
Yeah, tisa. First Corinthians 3 verse 9 to 15.
Sura ya 3 mstari wa 9.
Yes. Yeah, that is where the Apostle Paul speaks of our motives and how they contribute to the work, the quality of work that we are doing.
Na hapo Mtume Paulo anazungumzia kuhusu nia zetu na namna zinavyochangia kwenye ubora wa kazi zetu.
But you know what is going to help us to build by using gold and other expensive materials?
Na unajua ni nani atatusaidia kujenga kwa kutumia dhahabu na matirio nyingine nzuri za bei?
The Word of God can help us to can deal with the very thing that is making us build by using grasses.
Neno la Mungu linaweza kutusaidia kushughulikia kile ambacho kinatufanya tujenge kwa kutumia hizo nyasi na majani.
The Word of God can purify our motives.
Neno la Mungu linaweza kusafisha nia zetu.
Nothing can get to the depths of our hearts like God's Word.
Hakuna ambacho kinaweza kufikia ndani kabisa ya mioyo yetu kama neno la Mungu.
So if you give the Word of God a chance,
Kwa kama ukilipa neno la Mungu nafasi,
it will tell you that deep down,
litakwambia kwamba ndani kabisa,
though everybody sees the good works that we are doing,
japo kila mtu anaona matendo mema unayofanya,
you are that can separate soul from spirit.
hakuna hospitali ambayo inaweza kutenganisha nafsi kutoka kwenye roho.
You can separate joints from marrows,
Huwezi kutenga viungo na mafuta yaliyomo,
but the Word of God can do that.
lakini neno la Mungu linaweza kufanya hivyo.
It can judge the thoughts and attitudes of our hearts.
Linaweza kuyatambua mawazo na makusudi ya Mungu.
So we can deceive people, but we cannot deceive God.
Kwa hiyo tunaweza kuwadanganya watu, lakini hatuwezi kumdanganya Mungu.
The Bible says, actually, it's God who told Samuel
Biblia inasema ni Mungu aliyemwambia Samueli
that men look on the outside appearance.
kwamba watu wanatazama muonekano wa nje.
Many are attracted by what looks good.
Wanadamu wanavutiwa na kile ambacho kinaonekana kizuri,
But God is more interested with the attitudes of hearts.
lakini Mungu anajali zaidi mtazamo wa moyo.
Now we can get there. We can get to a point where our motives become pure.
Na tunaweza kufikia mahali ambapo nia zetu zinakuwa safi
And whatever we are building becomes gold.
na chochote ambacho tunajenga kinajengwa na dhahabu.
And we will get to that point if we allow the Word of God to purify our motives.
Na tutafikia mahali hapo kama tutaruhusu neno la Mungu kusafisha nia zetu.
And you know the Word of God comes with power
Unajua neno la Mungu linakuja na nguvu
to make itself a reality.
ili kulifanya lenyewe liwe halisi.
So you just have to read it and meditate on it.
Kwa hiyo inabidi kusoma na kulitafakari,
And then you leave it. It will do the rest of the work itself.
na uliache litafanya kazi nyingine yote neno lenyewe.
Okay, now I want us to take a step.
Nataka tuchukue hatua nyingine.
One of the most important things now after you have read the Word of God
Kitu kimoja cha msingi sana baada ya kuwa umesoma neno la Mungu ni kulitafakari.
is to meditate on it. When I wrote my second book,
Nilipoandika kitabu changu cha pili
it is called Neno na Maisha.
linaitwa Neno na Maisha.
So I was trying to bring a link
Nilikuwa najaribu kuleta muunganiko kati ya neno la Mungu
between the Word of God and the practical application of our everyday lives.
na namna ya kulitendea kazi katika maisha yetu ya kila siku.
One of my readers told me that she really enjoyed the book
Msomaji wangu mmoja alisema kwamba alikifurahia sana kitabu
because normally she does not read her Bible
kwa sababu kawaida hasomagi Biblia yake
because she's actually, she does not want to meditate on it.
kwa sababu hataki kulitafakari.
The very idea of meditation makes her just leave the whole idea of reading the Bible altogether.
Yaani ile wazo tu la kutafakari linamfanya aache tu kabisa hata kusoma hiyo Biblia.
But meditating is a very important aspect.
Lakini kutafakari ni kitu cha msingi sana.
A person who is reading the Word of God and does not meditate,
Mtu Mtu anayesoma neno la Mungu lakini halitafakari
it's like a person who is swallowing food without chewing.
ni kama mtu ambaye anameza chakula pasipo kukitafuna.
And you know, it's not what you eat that makes you strong.
Na unajua sio kile unachokula kinakufanya una nguvu, ni kile ambacho kinameng'enywa.
It is what you digest. So digestion will become very difficult if you have not meditated.
Na kumeng'enywa kwa chakula itakuwa ni kazi sana kama hautalitafakari.
So Apostle Paul is writing to Timothy in 1 Timothy 4.
Na Mtume Paulo anamwandikia Timotheo katika ile Timotheo wa kwanza,
1 Timothy 4 verse 15.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16.
1 Timothy 4 verse 15.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15.
So he had told him some things from verse 1, chapter 1.
Na alikuwa amemwambia baadhi ya vitu katika ile sura ya kwanza,
Now he was actually about to finish writing his letter.
na alikuwa akikaribia kumaliza kuandika waraka wake.
This letter has 6 chapters.
Huu waraka una sura 6.
So, but before he could conclude,
Lakini kabla hajahitimisha
it's like he remembered something.
ni kana kwamba alikumbuka kitu fulani,
It's like he remembered that if Timothy reads and does not meditate on what he said to him,
na kwamba Timotheo akisoma lakini asipotafakari hiki nilichomwambia
he won't benefit from what he said.
hatafaidika na hiki nilichomwambia.
So he writes to him in verse 15.
Kwa hiyo anamwandikia katika ule mstari wa 15,
He says to him, meditate upon these things.
uyatafakari hayo
Give thyself wholly to them, that thy profit may appear to all.
ili uyatafakari hayo ukae katika hayo ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote.
It is meditation that makes us benefit from the Word of God.
Ni kule kutafakari ndio kunatufanya tufaidike na neno la Mungu.
Meditation is the aspect that makes the Word of God sink in our hearts.
Kutafakari ni ile sehemu ya kusoma neno la Mungu ambayo inafanya neno hili lizame ndani yetu.
Scripture meditation is also prayer.
Kutafakari neno au maandiko ni maombi pia.
You know, when you are meditating without knowing, you are also praying for that word to become a reality.
Unapotafakari ni unaliombea hilo neno liwe dhahiri ndani ya maisha yako.
That word is formed inside of you.
Hilo neno linafanyika ndani yako, inakuwa la kwako.
It becomes yours. You know, I own some scriptures in the Bible personally.
Unajua mimi binafsi kuna maandiko nayamiliki kwenye Biblia.
When I hear somebody using that verse, I just say that is my verse, I'm just borrowing this guy.
Nikisikia mtu anatumia huo mstari, nasema tu ni mstari wangu.
Because it's mine, I have meditated on it, it has become a reality. I have seen it. I don't see a difference between that and my house maybe.
Ni kwa sababu nimelisoma, nimelitafakari na limekuwa dhahiri kwenye maisha yangu.
It is mine.
Sio ni tofauti na kama ni la kwangu.
If you want me to show you the titles of my ownership, I can show you.
Kama unataka kujua, kama unataka kuona karatasi za umiliki wangu wa hili neno, naweza kuonyesha.
Because it has become flesh and it is living in my midst.
Kwa sababu limefanyika mwili na linaishi ndani yangu.
So for us to get to that point, then we must meditate on the Word of God.
Ili tuweze kufikia hatua hiyo, ni lazima kutafakari neno la Mungu.
You know, God tells Joshua in Joshua 1:9
Unajua Mungu anamwambia Yoshua katika Yoshua sura ya kwanza
that he should meditate on his word day and night.
kwamba alitafakari neno lake mchana na usiku,
And that is the way that he's going to have good success.
na hapo ndipo atakapokuwa na mafanikio.
So meditation is a serious business.
Kwa hiyo kutafakari ni kitu cha muhimu.
Actually, in my opinion, every Christian,
Kwa maoni yangu mimi, kila Mkristo
you should always have a scripture that you are meditating on as you are going along your business.
lazima uwe na andiko moja ambalo unalitafakari unapoendelea na mambo yako.
You know, recently, maybe like a week or two ago,
Na hivi karibuni kama wiki moja au mbili zilizopita,
God spoke to me from Acts 10:38
Mungu alizungumza na mimi kupitia Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38.
about how Jesus Christ was anointed by the Holy Spirit and power.
Jinsi ambavyo kuhusiana na Yesu alivyopakwa mafuta na Roho Mtakatifu kwa nguvu,
And he went about doing good,
na akaenda akafanya mema, akiponya wagonjwa
healing the sick, and setting free those who were oppressed by demons.
na kuwaweka huru wale waliokuwa wameteswa na mapepo.
How he was anointed by the Holy Spirit and power.
Jinsi ambavyo alipakwa mafuta na Roho Mtakatifu kwa nguvu.
How he was anointed by the Holy Spirit and power.
Jinsi alivyopakwa mafuta na Roho Mtakatifu kwa nguvu.
Most of the time I can't wait for me to finish whatever I'm doing so that I can focus on that verse.
Mara nyingi nashindwa kukaa na kutulia kufanya ninachokifanya ili
I can't wait for me to get through what I'm doing so that I can focus on that verse.
huwa natamani sana nimalize Ili niweze kutulia kwenye mstari.
I've been thinking about it, praying about it.
Nimekuwa nikiufikiria, nimekuwa nikiuombea
And I'll keep on doing so until God gives me another verse.
na naendelea kufanya hivyo mpaka Mungu anipe mstari mwingine.
I believe that is how we should live our lives.
Ninaamini hivi ndivyo tunavyotakiwa kuishi maisha yetu.
Don't just allow your mind to wander.
Usiruhusu tu akili yako inakaa wazi.
Focus it on the Word of God.
Iweke kwenye neno la Mungu.
As you are reading the Word of God,
Unaposoma neno la Mungu,
one verse will pop up.
mstari mmoja tu utainuka.
God will speak to you from somewhere in what you are reading.
Mungu atazungumza na wewe katika kupitia andiko moja.
Take that part.
Chukua hiyo sehemu.
Focus on it the whole day.
Weka mkazo hapo siku nzima.
When you are moving around,
Unapokuwa ukienda na kurudi, badala ya kufikiria ndoto za mchana
instead of daydreaming about you going to Dubai and wherever,
kuhusiana na kusafiri kwenda Dubai,
meditate on what God has spoken to you.
tafakari hicho ambacho Mungu amezungumza na wewe.
The Bible says that is how you're going to have good success.
Neno la Mungu linasema hivyo ndivyo utakapopata mafanikio mazuri.
It takes time to become a disciple of Jesus.
Inachukua muda kuwa mwanafunzi wa Yesu.
It's a lot of work.
Ni kazi kweli kweli.
But if you invest in it,
Lakini kama ukiwekeza utaona matokeo.
you will see the results. Matthew 9:20. I want us to go a bit deeper. Matthew 9:20.
Mathayo sura ya 9 mstari wa 20.
This is a famous story of that woman
Hii ni hadithi ambayo inajulikana sana kuhusiana na yule mwanamke
who had an issue of blood.
ambaye alikuwa akitokwa na damu.
So I want us to read it and spend a few minutes there.
Kwa nataka tusome na tutumie muda mchache hapo.
Matthew 9 verse 20
Mathayo sura ya 9 mstari wa 20 mpaka 22.
to 22. The Bible says, just then a woman who had been subject to bleeding for 12 years came up behind him and touched the edge of his cloak. She said to herself, if I only touch his cloak, I will be healed. Jesus turned and saw her. Take heart, daughter, he said. Your faith has healed you. And the woman was healed from that moment.
Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile.
There's just so much in this passage.
Kuna vitu vingi sana kwenye mistari hii.
We can actually stay here the whole day.
Tunaweza tukabaki hapa kwa siku nzima.
But I just want to see two quick things.
Lakini nataka tuangalie mambo mawili
The first, I want us to ask ourselves, why did this woman touch the edge of Jesus' cloak?
Kwanza naomba tujiulize, kwa nini mwanamke huyu aligusa upinde wa vazi la Yesu?
The Bible says she came behind him and touched the edge of his cloak.
Biblia inasema alikuja nyuma yake na kugusa upindo wa vazi lake.
Why was she so specific?
Kwa nini alikuwa amedhamiria hapo?
What did she know that we don't know?
Ni kitu gani ambacho yeye alikuwa anakijua sisi hatukifahamu?
This woman knew scriptures.
Huyu mwanamke alikuwa anajua maandiko.
I want you to open your Bible in the book of Malachi chapter 4.
Tufungue katika Malaki sura ya 4.
Malachi chapter 4 verse 2.
Malaki sura ya 4 mstari wa 2.
Malachi chapter 4 verse 2.
Malaki sura ya 4 mstari wa 2.
Malachi, the last book of the Old Testament.
Ni kitabu cha mwisho katika Agano la Kale.
So if you see your friend around Timothy,
Ukimwona ndugu yako yuko Timotheo kule.
this is what the Bible says, Malachi 4 verse 2.
Na Malaki sura ya 4 mstari wa 2.
But unto you who fear my name shall the Sun of Righteousness arise with healing in his wings.
Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake.
The Sun of Righteousness shall arise
Jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake.
with healing in his wings. Now this was a messianic prophecy.
Sasa huu ulikuwa ni unabii wa kimesia.
Malachi was saying what will happen when Messiah comes.
Malaki alikuwa anazungumzia kile ambacho kitatokea Mesia akija,
Messiah shall have healing in his wings.
kwamba Mesia atakuwa na uponyaji katika mbawa zake.
The Hebrew word used for wings here
Neno la Kiyahudi lililotumika hapa kuhusiana na mbawa
is the word kanaf.
ni neno
K-A-N-A-P-H.
kanaf,
Kanaf. And it means edge.
na maana yake ni mwishoni.
Now, the Bible says that this woman came from behind and touched the edge of his cloak.
Na Biblia kule inasema kwamba huyu mwanamke alikuja kwa nyuma yake akashika kwenye upinde wa vazi.
And before she did that,
Na kabla hajafanya hivyo alikuwa akijisemea moyoni kwamba nikigusa tu,
she was saying to herself that if I just touch, if I touch the edge of his cloak,
nikigusa upinde wa vazi lake nitakuwa nimeponywa.
I will be healed. This woman, as a Jew,
Huyu mwanamke kama Myahudi
she had known what Malachi had written.
alikuwa anajua kile ambacho Malaki alikuwa amekiandika.
She knew that when you meet Messiah,
Alijua kwamba ukikutana na Mesia
you don't actually even have to talk to him.
sio lazima uzungumze naye.
The healing will be all over until to the edge of his garment.
Uponyaji utakuwa kila sehemu mpaka katika upinde wa vazi lake.
So all you have to do is to touch it,
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kugusa tu, na ule uponyaji utakupitia na wewe.
and the healing will flow. So she invoked the biblical principle and it worked for her.
Kwa hiyo alitumia kanuni ya kibiblia na ikafanya kazi kwake.
When Jesus asked who had touched me,
Na Yesu alipouliza nani amenigusa,
so many people were touching him. That's why Peter was surprised.
watu wengi sana walikuwa wakimgusa, ndio maana Petro alishangaa.
But this touch from this woman,
Lakini mguso kutoka kwa mwanamke huyu ulikuwa ni mguso wa imani, kwa sababu alilijua neno la Mungu na lilifanya kazi kwake.
it was a touch of faith, because she knew the word of God. And it worked for her. So, most of us are crying.
Watu wengi wetu tunalia,
And what we are crying and asking God to do,
na tunacholia na kumwomba Mungu afanye
there are things that we can just know the word of God and apply it.
ni vitu ambavyo tunaweza tukajua kupitia neno la Mungu na kufanyia kazi.
This woman could have cried to death.
Pengine huyu mwanamke angeweza kulia mpaka anakufa.
Maybe she wouldn't even have had an opportunity to talk to Jesus.
Pengine asingekuwa hata na fursa ya kuzungumza na Bwana Yesu.
But when she knew that the word of God, when she knew what the word of God says,
Lakini alipojua neno la Mungu linasema nini,
she applied it and it worked for her.
alilitumia na likafanya kazi kwake.
So the kingdom of God operates in principles.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu unafanya kazi katika kanuni.
And if you invoke a principle correctly,
Na kama tukiitumia kanuni vizuri, itatumika kwako na kufanikiwa.
it will work for you. And where are the principles now?
Na hizi kanuni zinapatikana wapi?
They are right there in front of you.
Ziko hapo mbele yako.
So if you come across a verse that speaks to you,
Kwa hiyo ukikutana na mstari ambao unazungumza na wewe, kaa hapo kwa muda.
stay there for some time. If you find a scripture that speaks to you,
Kama ukutana na mstari ambao unazungumza na wewe,
that addresses something that you need,
ambao unajibu kile kitu ambacho unakihitaji,
meditate on it until you see it becoming a reality for you.
utafakari wa mstari mpaka ufanyike dhahiri katika maisha yako.
The Bible says this woman said to herself,
Biblia inasema huyu mwanamke alijisemea moyoni,
if I may but touch
kama ninaweza kugusa
the hem of his garment,
upindo wa vazi lake, basi nitakuwa nimepona.
then I'll be healed. Just then a woman who had been subject to bleeding, the Bible says, came up behind him and touched the edge of his cloak. She had said to herself,
Alikuwa amejisemea, kama nikigusa tu vazi lake nitaponywa.
if I only touch his cloak, I'll be healed. If I only touch, if I do what Malachi says, here is Messiah.
Nikigusa tu, nikifanya kile ambacho Malaki amesema, huyu ni Mesia.
If I do what Malachi prophesied about Messiah,
Nikifanya kile ambacho Malaki alitoa unabii kuhusiana na Mesia, nitafanya kazi.
it will work for me. So my question to you is that what are you telling yourself?
Kwa hiyo swali langu kwako, unajiambia nini?
Because this woman was telling herself the word of God.
Kwa sababu mwanamke alikuwa anajiambia neno la Mungu.
She knew the word of God and she was speaking it on herself.
Alijua neno la Mungu na alikuwa akijinenea neno la Mungu.
You may be going through a difficulty right now.
Unawezekana unapitia changamoto, pengine unateseka kitu
Maybe you are struggling in whatever area of your life.
katika eneo lolote kwenye maisha yako,
But what does the word of God say about that situation?
lakini neno la Mungu linasema nini kuhusiana na hiyo hali?
And what are you telling yourself about it?
Na unajiambia nini kuhusiana na hiyo hali?
This woman spoke to herself the word of God.
Huyu mwanamke alijinenea mwenyewe neno la Mungu.
So when you come across a verse that speaks to you,
Ukikutana na mstari ambao unazungumza na wewe,
meditate on it until it becomes a part of you.
utafakari mpaka uwe sehemu yako wewe.
You know, the purpose of reading the Bible is not to finish it.
Unajua lengo la kusoma Biblia sio ili uimalize.
The purpose,
Kwa hiyo ukikutana na yeye, kaa hapo.
stay with him until he releases you.
Kaa hapo mpaka yeye mwenyewe akuachilie.
Until he tells you now we are done, you can proceed with other things.
Kaa hapo mpaka yeye mwenyewe akwambie tumemaliza na unaweza kuendelea na mambo mengine.
You know, the people who taught us to count,
Unajua watu waliotufundisha kuhesabu walitupoteza.
they misled us. They taught us that success is numbers.
Walitufundisha kwamba mafanikio ni namba.
So when I get to the end of the year and I have finished the whole Bible,
Kwa hiyo nikifika mwisho wa mwaka na nimemaliza Biblia nzima,
I'll walk very proudly, feeling like I'm a good Christian.
nitatembea kwa kujivuna na kujiona kwamba mimi ni Mkristo mzuri.
Until you ask me now what I have learned.
Mpaka sasa uniulize nimejifunza nini,
Until you ask me whether I have changed.
na mpaka uniulize nimebadilika nini.
So success is not numbers.
Kwa hiyo mafanikio sio namba.
If you read one verse and stay on it for the whole month,
Kama ukisoma mstari mmoja na ukakaa nao kwa mwezi mzima
and it becomes a reality to you, my friend, you have succeeded.
na ukafanyika halisi kwako, rafiki yangu, umefanikiwa.
You have succeeded.
Umefanikiwa.
So when you come across something that speaks to you, stay there.
Kwa hiyo ukikutana na kitu ambacho kinazungumza na wewe, kaa hapo.
We need to stay our minds in the Word of God
Inabidi tuweke akili zetu katika neno la Mungu
for us to see it a reality for us.
ili tuweze kulifanyike halisi kwenye maisha yetu.
So when God gives you a word,
Kwa hiyo Mungu anapokupa neno, likariri, lione.
memorize it, visualize it. When you go to sleep, let it be the last thing in your mind.
Unapokwenda kulala, hebu kiwe kitu cha mwisho kabisa kwenye akili yako.
When you drive your car around, drive with it in your spirit.
Unapoendesha gari, endesha na hilo neno ndani yako katika roho yako.
So allow the power of God to flow through that verse.
Iruhusu nguvu ya Mungu ionekane kupitia neno hilo.
I want to give you a few tips, few quick tips.
Nataka niwape dondoo chache,
First, I have lost track of time, so if you can just tell me a few minutes that I have. But I want to give you a few quick tips
lakini nataka niwape dondoo chache haraka haraka ambazo zitawasaidia.
that will help you. The first, I've said it already, the purpose of reading the Bible is not to finish it.
Na ya kwanza nimesema lengo la kusoma Biblia sio ili kuimaliza, ni kukutana na mwandishi.
It's to meet the author. And you know the Bible is the only book that when you read
Unajua Biblia ni kitabu pekee ambacho ukisoma,
it, its author appears.
ni kitabu pekee ambacho ukisoma na aliyekiandika anakutana na wewe.
So when you meet him, spend time with him.
Kwa hiyo ukikutana na yeye, tumia muda wako na yeye.
But the second tip,
Lakini dondoo ya pili,
you have to know that the Bible is a spiritual book.
inabidi ujue kwamba Biblia ni kitabu cha kiroho.
The Bible is a spiritual book.
Biblia ni kitabu cha kiroho.
So don't read it like a novel or a newspaper.
Kwa hiyo usiisome kama gazeti au hadithi.
You know, most people are saying, I don't read the Bible because when I read it, I don't understand.
Unajua watu wengi wanasema sisomi Biblia kwa sababu kila nikisoma sielewi.
And most of these people,
Na watu wengi hawa wanaosema hivi,
first of all, what they are saying is correct.
kwanza kabisa wanachosema ni sawa.
Most people don't read the Word of God because they don't understand it.
Watu wengi hawasomi neno la Mungu kwa sababu hawalielewi.
And why don't they understand it?
Na kwa nini hawalielewi?
They don't understand it because the Bible is the spiritual book.
Ni kwa sababu Biblia ni kitabu cha kiroho.
So you cannot understand it with your own mind.
Kwa hiyo huwezi kulielewa kwa akili zako.
You need to be a spiritual person to understand it.
Inabidi uwe mtu wa kiroho ili uweze kukielewa.
Now, even if you are born again, if you just go and grab your Bible and start reading it,
Na hata kama umeokoka na ukichukua tu Biblia yako na kuanza kuisoma, inaweza kuwa ngumu kidogo kwako.
it may be a bit difficult for you. But if you give yourself some time, maybe you start by worshiping for a few minutes, or maybe you just quiet your mind,
Lakini ukijipa muda, pengine ukaanza kwa kuabudu kwa dakika chache, au unaituliza tu akili yako
just to invite the presence of God for a few minutes.
ili kualika uwepo wa Mungu kwa dakika chache,
Or maybe if you start by prayer,
au pengine ukaanza kwa maombi
just to disconnect yourself from the world,
ili kujitoa kwenye ulimwengu.
then you can now read the Bible and you see that now it is flows, things flow.
Hapo sasa ndio unaweza kusoma Biblia na unaona mambo yanaenda,
Because the Bible is the spiritual book.
kwa sababu Biblia ni kitabu cha kiroho.
You know, the devil may allow you to pray for hours,
Unajua shetani anaweza kukuruhusu uombe masaa hata kwa siku,
even for days, but he will not allow you to read the Word of God.
lakini hatakubali usome neno la Mungu,
Because the Word of God is the only thing
kwa sababu neno la Mungu ni kitu pekee
that has a record of winning against him.
ambacho kina rekodi ya kumshinda.
When Jesus fasted for 40 days,
Yesu alipofunga kwa siku 40,
did that prohibit the devil from going to meet him?
hicho kilimzuia kwenda kumfuata Yesu,
Did just fasting help Jesus to win against the devil?
lakini kilimsaidia kumshinda shetani.
What gave him victory is the Word of God.
Kilichompa ushindi ni neno la Mungu.
And the devil knows that what will give you victory against him is the Word of God.
Na anajua shetani kitakachokupa ushindi dhidi yake ni neno la Mungu,
So that may answer your questions.
ili uweze kujibu maswali yako.
That will answer your questions.
Hayo yatakujibu maswali yako.
Why every time you want to read the Word of God,
Kwa nini kila mara ukitaka kusoma neno la Mungu
you Wake up, you find yourself waking up 30 minutes later
Unajikuta unaamka dakika 30 baadaye,
with your Bible lying on your chest.
Biblia iko kifuani,
But you can chat in social media and look at other people's business
lakini unaweza kutazama mambo ya watu wengine mtandaoni kwa masaa 5 mpaka 6 na haulali.
for 5 and 6 hours and you don't sleep. Do you know why the devil lets you do other things but not read the Bible?
Unajua kwa nini anaruhusu kufanya mambo mengine yote kasoro kusoma neno la Mungu?
Because he knows that the moment you get serious with your Bible,
Anajua kwamba utakapoamua kuwa serious na neno la Mungu,
he will not have access with your life.
hatakuwa na nafasi na maisha yako.
Another thing that is important,
Kitu kingine ambacho ni cha muhimu, unaposoma neno la Mungu,
when you read the Bible, don't just read the parts that you like.
usisome tu zile sehemu unazozipenda.
There are people who love Psalms.
Kuna watu wanapenda Zaburi,
So you read Psalms from January to December.
kwa hiyo unasoma Zaburi Januari mpaka Disemba.
It's true you are reading the Bible,
Ni kweli unasoma neno la Mungu,
but you are only eating one kind of food.
lakini unakula chakula cha aina moja tu.
Imagine eating chips every day of the year.
Hebu pata picha, unakula chips kila siku mwaka mzima, hauli mboga za majani,
You don't eat vegetables. You don't eat other important nutrients.
hauli vyakula vingine vyenye virutubisho.
It's true you are eating, but you have problems in the future.
Ni kweli unakula, lakini utakuwa na matatizo huko mbeleni.
So I think it's Apostle Paul who says we have to teach the whole counsel of God.
Nadhani ni Mtume Paulo anasema inabidi tufundishe shauri yote ya Mungu.
So we have to read the whole counsel of God.
Kwa hiyo inabidi kusoma ushauri wote wa Mungu.
You know what is wrong with preachers who are only emphasizing grace and grace and grace?
Unajua kuna tatizo gani kwa wahubiri wanaosisitiza kwenye neema tu?
What they are leaving behind
Wanachokiacha huku nyuma
is the fact that John says,
ni ukweli kwamba Yohana anasema kwamba neema na ukweli
grace and truth came by the hand of Jesus Christ.
vilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
So Jesus Christ brought grace,
Kwamba Bwana Yesu alileta neema lakini hakuacha kweli nyuma.
but he did not leave truth behind. So if you only focus on grace and leave out the truth,
Na ukiweka tu mkazo kwenye neema na ukaacha kweli,
things will be complicated after some time.
vitu havitakuwa sawa baada ya muda fulani.
So it's important to read the whole counsel of God.
Kwa hiyo ni muhimu kusoma shauri yote ya Mungu.
Read through the Bible.
Soma Biblia yote mwanzo mpaka mwisho.
Even if you don't understand, you just read it.
Hata kama hauelewi, wewe soma tu.
Let the word of God get in you.
Wewe ruhusu neno la Mungu likae liingie ndani yako.
But the other thing that is important for us to remember as you are reading the Word of God,
Kitu kingine cha msingi cha kukumbuka tunaposoma neno la Mungu,
you have to remember that God calls your body a living sacrifice.
Mungu unatakiwa kukumbuka kwamba Mungu anauita mwili wako sadaka iliyo hai.
Now assume I come here with a living sacrifice.
Hebu pata picha, nakuja hapa na dhabihu iliyo hai.
I come with a sheep or a goat or a cow,
Ninakuja hapa na mbuzi au kondoo au ng'ombe,
and I bring it to the altar of God,
na nikaleta hapa madhabahuni kwa Mungu na nikaacha hapa.
and I leave it here. What will happen?
Nini kitatokea?
Rick Warren says,
Rick Warren anasema
the problem with living sacrifices
changamoto ya dhabihu iliyo hai
is that they have a tendency of crawling away from the altar.
ni kwamba zina tabia ya kutambaa na kutoka kwenye madhabahu.
So that living sacrifice is also your body
Kwa hiyo hiyo dhabihu hai ni mwili wako na akili yako.
and your mind. It will always run away from the things of God.
Mara zote itakimbia mbali na vitu vya Mungu.
So when you are reading the Word of God and you are trying to understand it,
Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu na unajaribu kulielewa,
you have to understand that you are dealing with a living sacrifice.
inabidi ujue kwamba unashughulika na dhabihu iliyo hai.
So every now and then you should check
Kwa hiyo mara kadhaa inabidi ujiangalie, ujikague
to know whether your mind is still there.
kama akili yako bado iko hapo.
You know, you can be going through the pages while in your head you're actually thinking of shops at Kariakoo.
Unajua unaweza ukawa unapitia zile kurasa za Biblia na kumbe kwenye akili yako unafikiria kuhusu maduka kule Kariakoo.
So that is not strange. Don't think maybe you are doing it wrong.
Na hiyo sio kitu cha ajabu, usifikiri unakosea.
That only tells you that you are dealing with a living sacrifice.
Hicho tu kinakuonyesha kwamba unashughulika na dhabihu iliyo hai.
So your job is to bring it back.
Kwa hiyo kazi yako ni kurudisha,
Let's come back and focus here.
kwamba rudi tuweke mkazo hapa, tusome hapa.
Let's read here and concentrate. The other thing,
Kitu kingine,
just build this as a habit.
jenga hii iwe kama tabia.
If you want to grow, if you want to compensate the time that you have wasted,
Kama unataka kukua, kama unataka kurejesha ule muda ambao umepoteza,
give yourself maybe like a month.
jipe kama mwezi.
I'm giving you this as a challenge if you can take it.
Nakupa hii kama changamoto, kama unaweza kuchukua.
Give yourself maybe like a month.
Jipe kama mwezi
And only listen to the word of God.
Na usikilize neno la Mungu tu.
When you are driving your car, don't listen to the radio.
Unapoendesha gari usisikilize redio.
First of all, most of the things that are being said in radios are things that you cannot solve.
Kwanza vitu wanavyosema kwenye redio ni vitu ambavyo hata hatuna suluhisho navyo.
There isn't much that you can do about the harbor and the contracts.
Na hamna kitu chochote tunachoweza kufanya kuhusiana na bandari au mikataba.
But if you listen to the Bible, it will tell you things that are specific to you.
Lakini ukisikiliza Biblia itakwambia vitu ambavyo ni vya msingi.
When you have time, you can listen to the gospel music.
Kama una muda unaweza kusikiliza nyimbo za Injili.
Don't listen to the gospel music.
Usisikilize nyimbo za Injili.
Listen to the Bible instead.
Sikiliza Biblia badala yake.
Just 1 month after that, you can think of yourself on what to do.
Kwa mwezi mmoja tu, na baada ya hapo unaweza ukaendelea.
You know, there are times I'm leaving home,
Unajua kuna wakati naondoka nyumbani
I really desire to listen to one of these songs that I like.
na nakuwa na ile na hamu ya kusikiliza wimbo fulani ambao unaupenda.
But I tell myself, why should I entertain myself for 30 minutes?
Lakini najiambia, kwa nini nijiburudishe kwa dakika 30
While I could have actually used those 30 minutes to grow.
na wakati ningetumia nusu saa hiyo kwa ajili ya kukua?
I can play my audio Bible
Naweza nikaweka Biblia yangu ya sauti
and pray in tongues until I get to the office.
na nikawa nanena kwa lugha mpaka nifike ofisini.
I can do the same when I'm coming back home.
Naweza kufanya hivyo hivyo pia ninaporudi nyumbani.
So the time that I could have used it to listen to the radio, to listen to music and entertain myself,
Na huo muda ambao ningetumia kusikiliza redio na kujiburudisha, nimewekeza kwenye roho yangu.
I have invested it in my spirit. And you know, life happens in transitions.
Unajua maisha hutokea katika vipindi.
If you look at the ministry of Jesus,
Kama ukiangalia huduma ya Bwana Yesu,
most of the people that he healed,
watu wengi ambao waliwaponya,
he did not come from home that he was going to meet those people.
alikuwa haondoki nyumbani akisema kwamba anaenda kukutana na hao watu.
He was just in the middle of his other things,
Alikuwa katikati ya kufanya mambo yake mengine,
in the middle of other timetables.
katikati ya ratiba zake nyingine.
That is when he met the woman with the issue of blood.
Ndipo alipokutana na yule mwanamke mwenye kutokwa na damu.
That is when he raised that woman in that son of the widow at the city of Nain.
Ndipo alipomfufua yule mtoto wa mjane.
That is when he did so many things that he did, including the Bartimaeus and all other those lepers that he healed.
Ndipo alipoweza kufanya mambo mengine kama kukutana na kina Bartimayo na kuwaponya wale ambao walikuwa na ukoma.
All those things happened in a transition.
Hayo yote yalitokea katika vipindi.
So the time that you are using in a daladala,
Kwa hiyo muda ambao unatumia kwenye daladala,
you can invest that time in the Word of God.
unaweza ukawekeza muda huo kwenye neno la Mungu.
If you are driving your own car,
Kama unaendesha gari yako binafsi,
you actually have more of an advantage.
wewe ndio una faida zaidi.
You can also invest that time in your relationship with God.
Unaweza ukawekeza katika uhusiano wako na Mungu.
So there are things that are easy to do.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni rahisi kufanya.
Switching on the radio is an easy thing to do.
Kuwasha redio ni kitu rahisi.
Switching on the TV at home and just get entertained is an easy thing to do.
Kuwasha TV na kuburudishwa tu ni kitu rahisi.
But what makes us grow are not easy things.
Lakini vinavyotufanya tukue sio vitu rahisi.
We grow when we do hard things.
Tunakuwa tunapofanya vitu vigumu.
But another thing that is important
Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu
when it comes to reading the Word of God
inapokuja swala la kusoma neno la Mungu
is consistency. Say consistency.
ni mwendelezo.
Yeah, the Word of God is a seed.
Neno la Mungu ni mbegu,
And for a seed to grow, it needs time to germinate.
na ili mbegu ikue inahitaji muda kuchipua.
You cannot plant a seed today
Huwezi ukapanda mbegu leo
and every time you are digging it out to see whether it is growing,
na kila saa unaenda unaifukua ili kuona kama inakuwa.
that seed will not grow.
Hiyo mbegu haitakuwa.
So there are times you have to take your eyes off the seed
Kwa hiyo kuna wakati inabidi utoe macho yako kabisa kwenye hiyo mbegu
and just focus in planting more and more.
na kuweka mkazo tu kwenye kupanda nyingine na nyingine.
When the time comes, the seed will grow.
Wakati ukifika, hiyo mbegu itakuwa.
So consistency is important even when it comes to the Word of God.
Kwa hiyo mwendelezo ni muhimu hata inapokuja kuhusu swala la neno la Mungu.
You just have to focus in reading and reading and meditating.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kusoma na kusoma na kutafakari.
Then with time,
Na baada ya muda
the Word of God will start bearing fruits in your life.
hilo neno la Mungu litaanza kuzaa matunda kwenye maisha yako.
Your faith will increase.
Imani yako itakuwa, amani yako itaongezeka,
Your peace will increase. Your walk with God will improve.
kutembea kwako na Mungu kutaimarika, maisha yako ya maombi yataongezeka.
Your prayer life will increase. You just start to see results of what you have been doing.
Utaanza kuona tu matokeo ya kile ambacho umekuwa ukifanya.
But that will not happen tomorrow.
Lakini hilo halitatokea kesho.
You need to invest for some time.
Inabidi uwekeze kwa muda kidogo.
It's just like maybe a person who wants to lose weight.
Ni kama mtu ambaye anataka kupungua uzito.
You just can't start doing exercise today.
Huwezi tu kuanza mazoezi leo
And every time you meet those guys with those what, mashine za kupimia uzito,
na kila unapokutana na mzani
you want to know how much you weigh.
unataka kujua una kilo ngapi.
Na ukikuta kilo hazijapungua unaanza kuleta maneno mengi. Mbona ulivyokuwa unakula ulikuwa upimi uzito kuona kama unaongezeka? So you have to give things time.
Kwa hiyo inabidi uvipe vitu muda.
You cannot make grasses long by pulling them.
Huwezi ukafanya nyasi ziwe ndefu kwa kuzivuta.
You just have to water them until they grow.
Unatakiwa kuzimwagilia tu mpaka zikue.
So sometimes good things take time to land.
Kwa hiyo wakati mwingine vitu vizuri huchukua muda.
Now, I want us maybe to finish with this.
Nataka tumalizie na hili.
So maybe somebody is asking themselves, why is the word of God not working for me?
Pengine mtu anajiuliza, mbona mimi neno la Mungu halifanyi kazi kwangu?
How do I get more results from the word of God?
Nawezaje kupata matokeo zaidi kutoka kwenye neno la Mungu?
I want us to finish with this, then maybe we will pick up from where we'll end up next week.
Na nataka tumalizie hapa, kisha tutaendelea wakati ujao hapa tulipoishia.
Matthew 13.
Mathayo sura ya 13
Matthew 13 from verse 1.
kuanzia ule mstari wa kwanza.
Jesus narrates the parable of the sower
Bwana Yesu anaelezea habari za mpanzi kuanzia mstari wa kwanza.
from verse 1. And from the parable, I'm not going to read it. I believe we are all conversant with it.
Na sitasoma.
You can read yourself when you get home. From the parable, it is clear that the word of God is a seed, is a seed,
Na kupitia kisa hiki inaonekana kabisa kwamba neno la Mungu ni mbegu
and your heart is the soil.
na moyo wako ndio udongo.
So Jesus says the first seed fell by the wayside.
Anasema mbegu ya kwanza ikaangukia pembezoni mwa njia.
So the problem with the soil
Kwa hiyo shida ya ule udongo
is that the soil had been stepped on.
ni kwamba ni udongo ambao ulikuwa umeshakanyagwa.
The Bible does not say that the soil did not have nutrients.
Biblia haisemi kwamba ule udongo haukuwa na virutubisho.
It was just too hard for the seed to penetrate.
Ilikuwa ni ngumu tu kwa ile mbegu kuweza kupenya.
So the seed ended up being devoured by birds of the air.
Lakini mbegu ikaishia tu kuliwa na ndege.
The second seed fell on stony places.
Na mbegu ya pili iliangukia katika mwamba.
The seed grew up,
Ile mbegu ikakua,
but the soil wasn't deep enough.
lakini udongo haukuwa umeingia ndani sana.
So it ended up withering away.
Kwa hiyo ikaishia kunyauka.
The third seed
Na mbegu ya tatu iliangukia kwenye miiba.
fell on thorns. This seed grew up,
Hii mbegu ilikuwa, lakini haikuwa peke yake.
but it wasn't alone. It struggled and competed for nutrients,
Ilikuwa inapigania vile virutubisho kwenye udongo
and it ended up being choked to death
na ikaishia kufa
by the thorns that were around it.
kwa sababu ya miiba ambayo ilikuwa imeizunguka.
So most of us have gone past the stage, the first stage.
Na wengi wetu tumepitia ile hatua ya kwanza.
Our soil isn't that hard.
Udongo wetu sio ule wa kutosha,
It's not hard. So it's not the one that has been stepped on the wayside.
sio mgumu, sio ule ambao umekanyagwa pale njiani.
And our hearts also, the soil is not as stony, it's not as stony as the one that Jesus has described.
Na mioyo yetu pia sio kama ule udongo wa kwenye mwamba.
But most of us, what makes the word of God not to come true to us
Lakini kinachofanya neno la Mungu lisiwe halisi kwetu
is the fact that we are in this third group.
ni kwamba tuko kwenye hili kundi la tatu.
We read the word of God, but we also allow so many other things in our hearts.
Tunasoma neno la Mungu, lakini pia tunaruhusu mambo mengine mengi sana mioyoni mwetu.
You know, your heart is a soil,
Unajua moyo wako ni udongo,
and the soil does not choose.
na udongo hauchagui.
Whatever you put in there, it will grow.
Chochote unachopanda humo itakuwa.
So for instance, now you have been in church here.
Kwa mfano, sasa hivi umekuwepo kanisani, umesikia neno la Mungu.
You have listened to the word of God. This word of God is already planted in your heart.
Hili neno la Mungu limeshapandwa ndani ya moyo wako.
If you leave it alone long enough,
Ukiliacha muda mrefu,
this word will bear fruits.
hili neno litazaa matunda.
But you know what the problem is?
Lakini unajua shida ni nini?
The problem now comes
Tatizo linakuja kwamba baada ya kuwa umelisikia neno la Mungu,
after you have heard the word of God. Maybe you go home now and watch A series of 6 hours.
Na unaenda nyumbani unaangalia series ya masaa 6.
And all those things that you have seen in there, the good and the bad ones.
Na yote ambayo umeona mle ndani, mazuri na mabaya.
Remember, your heart is a soil.
Kumbuka moyo wako ni udongo.
It does not reject anything.
Haukatai chochote.
It will receive it gladly.
Itapokea kwa furaha na itamwagilia.
And it will water it. Now you just find yourself, you have multiple seeds growing now.
Sasa unaanza kujikuta una mbegu nyingi nyingi zinakuwa.
When you sit down by yourself and try to focus your mind,
Na ukikaa unajaribu kutuliza akili yako,
you can recall the word of God that you heard.
unakumbuka neno ambalo ulilisikia.
But most of the time, when you are walking around, the things that you are playing in your head
Lakini mara nyingi zaidi unapotembea, vitu ambavyo vinazunguka kwenye akili yako ni vile vitu ambavyo umekuwa ukitazama.
are the things that you have been watching. I once met a sister.
Mara wakati fulani nilikutana na dada,
She was actually just narrating when I was at the university.
alikuwa anasimulia tu nikiwa kule chuoni.
So I was behind them and I could hear her.
Mimi nilikuwa nyuma yao na nilikuwa nikimsikia yeye.
I think she has been watching an action movie.
Nadhani alikuwa anaangalia filamu za mapigano.
So she was telling her friends that now when she's walking, she just feels like jumping and start rolling.
Kwa alikuwa anawaambia rafiki zake kwamba sasa hivi akiwa anatembea anajisikia kuruka na kulingitika.
It's like there's somebody who is going to shoot a gun at any point.
Ni kama kuna muda wote mtu anaweza akaja akamfyatua risasi.
So what she has been watching
Kwa hiyo vile ambavyo amekuwa akiviangalia
is now growing in her heart.
vinaanza kukua kwenye moyo wake.
And you know that the soil does not give you back what you planted.
Na unajua udongo haukupi kile ambacho tu ulikipanda, inaboresha zaidi na kufanya kiwe bora zaidi.
It will modify it and it will make it better. If, for instance, you watch a Bongo Flava song
Na kwa mfano ukiangalia wimbo wa Bongo Flava na zile mistari ambayo ina maneno machafu,
with those dirty lyrics, you plant them in your heart.
unapanda kwenye moyo wako.
Your heart will not give you back the lyrics.
Moyo wako hautakurudishia tu ile mistari,
It will give you back lustful thoughts.
itakuletea mawazo yenye tamaa chafu,
It will give you bad dreams. Bad dreams.
itakupa ndoto mbaya,
Yeah, it will also make it very difficult for you to focus on the things of God.
itakufanya pia iwe ngumu sana wewe kufocus kwenye mambo ya Mungu,
Why? Because that is a seed you planted it.
kwa sababu ile ni mbegu ulipanda.
So now imagine the word of God is in there.
Sasa pata picha, neno la Mungu liko hapo
In the middle of all the things.
katikati ya hayo yote,
This word of God will be choked to death.
ili neno la Mungu litakufa.
But if you hear the word of God, for instance,
Lakini ukilisikia neno la Mungu, mfano kama ulivyosikia hivi leo,
like the way you have heard it today, or you read it by yourself maybe tomorrow morning,
au unasoma wewe mwenyewe kesho asubuhi, na baada ya hapo
and after that, you guard your heart with all diligence,
unaulinda moyo wako kwa nguvu zako zote,
because there is a treasure in there.
kwa sababu kuna kitu cha thamani hapo ndani.
You do your best to make sure that you screen the things that you are getting in you,
Unajitahidi kuchuja vile vitu ambavyo vinaingia ndani yako, vitu ambavyo unatazama na vitu ambavyo unasikia.
the things that you watch, and the things that you hear. This word of God will stay there alone.
Hilo neno la Mungu litakaa hapo, litatulia,
And you even strengthen it by meditating on other scriptures.
na utalitia nguvu zaidi kwa kutafakari maandiko mengine,
Maybe and listening also to preachings.
pengine na kusikiliza mahubiri.
This word of God will take root
Ili neno la Mungu litashika mizizi na litazaa matunda.
and it will bear fruits. So most of the time,
Kwa hiyo mara nyingi
we go through the first stage correctly.
tunapitia zile hatua za kwanza kwa usahihi.
We invest our time in reading the Word of God.
Tunawekeza muda wetu katika kusoma neno la Mungu.
But what we do after that
Lakini tunachokifanya baada ya hapo
negates everything that we have done.
linatoa vyote ambavyo tulivyovifanya.
I once read this several months or years ago.
Niliwahi kusoma hili nadhani miaka kadhaa iliyopita.
This man of God, one of faith fathers in the United States.
Huyu mtumishi wa Mungu, baba wa imani, mmoja wapo wa baba wa imani kule Marekani.
God is using him so much in the area of healing and finances.
Mungu anamtumia sana katika eneo la uchumi na uponyaji.
So I was reading his book, one of his books,
Nilikuwa nasoma mojawapo ya neno lake,
and he was narrating how he got to that point.
na alikuwa akielezea jinsi alivyofikia hapo.
He said when he started out,
Alikuwa anasema jinsi wakati anaanza kwa siku 7
for 7 days, he only read scriptures on faith from morning to evening.
alikuwa akisoma maandiko kuhusiana na imani tu kuanzia asubuhi mpaka jioni.
He made sure that the word of God is the only thing that is present in his heart.
Alihakikisha kwamba neno la Mungu ndio kitu pekee ambacho kiko ndani ya moyo wake.
Then after 7 days, he proceeded with other things.
Na baada ya zile siku 7 akaendelea na mambo mengine.
But still he made sure that the word of God is not mixed with the worldly things.
Lakini pia alihakikisha neno la Mungu alichanganya na mambo ya ulimwengu.
After some time, he started seeing results.
Na baada ya muda akaanza kuona matokeo.
Our biggest challenge,
Changamoto yetu kubwa, mimi nikiwamo,
me included, is not to read the Word of God.
si kusoma neno la Mungu.
It's what we do after reading it.
Ni nini tunafanya baada ya kusoma?
It's for us to guard it not to be choked by the things of the world.
Ni sisi kulilinda na lisije likakabwa.
And this is something that we can do.
Na hiki ni kitu ambacho tunaweza kufanya.
Thoughts may come.
Unajua mawazo yanaweza kuja.
Somebody said you may not be able to stop a bird from people expect me to know things.
Ya taaluma yangu, watu wanatarajia mimi najua mambo.
So whenever we come together, maybe it's a service or it's a what.
Na tunapokutana pamoja pengine ni ibada,
After we're done, people start asking me questions.
na baada ya kumaliza watu wataanza kuniuliza maswali.
Some of them are political, they want to know my opinion.
Mambo mengine ni ya kisiasa, wanataka kujua maoni yangu.
So after we have talked for some time,
Na baada ya kuzungumza kwa muda fulani, nikasikia tu ndani ya moyo wangu kwamba hii inatosha.
I just felt in my heart that this is enough. Yeah, the time that we have talked about this thing, I think is enough.
Muda ambao tumetumia kuzungumza haya mambo nadhani inatosha.
Now, the Holy Spirit is always faithful.
Na Roho Mtakatifu mara zote ni mwaminifu.
If you are listening, He will be faithful to tell you that whatever we have been watching is now enough.
Kama unasikiliza, atakuwa ni mwaminifu kukwambia kwamba hichi ulichokuwa unakitazama nadhani inatosha.
Where this conversation is now going, it's going to be a gossip.
Mazungumzo yanapoelekea itakuwa ni umbea.
So you can finish here and move along.
Unaweza ukamaliza hapa na kuendelea.
All these things, if we are able to listen to the Holy Spirit,
Mambo yote haya yanapotuambia, kama tunaweza kumsikiliza Roho Mtakatifu,
they will help the Word of God to grow in us,
itatusaidia neno la Mungu kukua ndani yetu
and it will bear fruits.
na litazaa matunda.
So this explains why the Word of God has not worked for us most of the time.
Kwa hii inaeleza ni kwa sababu gani neno la Mungu limekuwa halifanyi kazi ndani ya maisha yetu mara nyingi.
Because God has the power,
Kwa sababu Mungu anayo nguvu
and the Word of God is true.
na neno la Mungu ni kweli,
Now the question, why is it not working for us?
na lakini swali ni kwa nini halifanyi kazi kwetu?
If God is not the problem, and the Word of God is not the problem, and we are only the problem, it's clear that the problem is us.
Kama Mungu sio tatizo na neno la Mungu sio tatizo, nani mwenye shida? Ni wazi kwamba sisi ndio wenye tatizo.
Sometimes we are saying, I have tried the Word of God and it has not worked.
Na wakati mwingine tunasema nimejaribu neno la Mungu lakini halijafanyika kwangu.
But you know the correct way of saying that
Lakini unajua namna sahihi ya kusema hivyo
is that the Word of God tried you and you did not work.
ni kwamba neno la Mungu lilikujaribu wewe lakini hakufanikiwa.
But I thank God that by Him speaking to us,
Na namshukuru Mungu kwa yeye kuzungumza na sisi.
that means that we are going to now do those necessary changes.
Inamaanisha tutaweza kufanya hayo mabadiliko yanayotakiwa.
So the only difference between the good soil and those three types of soil that we have seen,
Tofauti kati ya ule udongo mwingine ambao tumeona na udongo mzuri,
the Word of God does not say that there was a difference in the level.
virutubisho katika aina zote zile za udongo,
The Word of God does not say that the soil had no other makorokoro.
ni kwamba ilikuwa inaeleweka, alikuwa na mambo mengi.
Yeah, so for us, for the Word of God to be able to bear fruits in our hearts,
Kwa ili neno la Mungu liweze kuzaa matunda ndani yetu,
we have to make sure that our soil remains pure,
lazima tuhakikishe kwamba udongo wetu unabaki safi na unabaki kwenda ndani na msafi.
that our soil remains deep and green. And also, this is also one of the reasons
Na hii pia ni sababu mojawapo,
as to why it is very important even to prepare yourself before you come to the house of God.
na ni sababu kwa nini lazima ujiandae kabla hujaja nyumbani kwa Mungu.
So if God does not minister to me,
Kwa hiyo kama Mungu asiponihudumia mimi
and my neighbor is ministered unto,
na jirani yangu amehudumiwa,
I think the problem is not God.
nadhani tatizo sio kwa Mungu.
The problem is my preparation.
Tatizo ni maandalizi yangu mimi.
If maybe one person is fasting on Sunday, and maybe this morning before coming to church they had maybe an hour to fellowship with God.
Na kama mtu mmoja anafunga Jumapili na kabla ya kuja kanisani alikuwa na kama saa moja ya kushirika na Mungu.
So they are very well prepared.
Kwa hiyo wamejiandaa vizuri sana
And they came early for discipleship and for prayers.
na waliwahi kwa ajili ya maombi na shule ya wanafunzi.
And another person was watching movies until yesterday midnight.
Na mwingine alikuwa anaangalia movie mpaka saa 6 asubuhi usiku.
So they woke up late, 30 minutes before the Service.
Kwa hiyo wanaamka dakika 30 kabla ya ibada,
So the only time that they had was to brush their teeth and shower.
na muda waliokuwa nao ni kusugua tu meno na kuoga.
So these two people walks in the door of the church.
Na hao watu wawili wanaingia nyumbani mwa Bwana,
These two people walk in the door of the church.
na hao wawili wote wanaingia kanisani.
The quality will be the same.
Ubora utakuwa sawa,
The quality of the service will be the same.
ubora wa ibada utakuwa sawa,
But their ability to receive will not be the same.
lakini uwezo wao kupokea hautakuwa sawa.
So it is also important for us to make sure that we are prepared every time we come to the house of God.
Kwa hiyo ni muhimu kukumbuka kwamba lazima tuwe tumejiandaa kabla ya kuja nyumbani mwa Mungu.
God is not responsible with how much we receive from Him.
Mungu hawajibiki kwa kiasi gani tunapokea kutoka kwake.
We are responsible.
Sisi ndio tunaowajibika.
We are the ones who are responsible with the preparation of our hearts.
Sisi ndio tunawajibika na maandalio ya mioyo yetu.
God has given us the tools,
Mungu ametupa nyenzo,
but it's us who now have to take those tools and apply them.
lakini ni sisi ambao tunatakiwa kutumia hizo nyenzo na kuzitumia.
That being said, I want us to now to close our eyes.
Baada ya kusema hayo, naomba tufunge macho.
I want you to focus, put your focus on the Lord for a few seconds.
Naomba uweke mwelekeo wako kwa Mungu kwa sekunde chache.
As I was preparing this,
Wakati naandaa haya,
I felt in my heart that there is a person who has been asking themselves.
nilisikia kwamba kuna mtu amekuwa akijiuliza,
They don't like the circumstances that they are in right now.
hawapendi hiyo hali walioko sasa hivi,
And they have been asking themselves, how do I put my life back together?
na wamekuwa wakijiuliza, nawezaje kurudisha maisha yangu yakae sawa?
How do I fix my life?
Nawezaje kutengeneza maisha yangu?
Then this is what God said to me.
Hiki ndicho ambacho Mungu alisema na mimi.
He told me to tell you,
Aliniambia nikwambie,
if you can do what you can do,
kama unaweza kufanya unayoweza kufanya, ukifanya unayoweza kufanya,
if you do what you can do, God will do what you cannot do.
Mungu atafanya yale ambayo huwezi kufanya.
You cannot fix your life.
Huwezi kutengeneza maisha yako,
But if you do what you can do,
lakini kama ukifanya yale ambayo unaweza wewe kufanya,
which is to spend time with God
ambacho ni kutumia muda wako na Mungu
and put the word of God in you,
na kuweka neno la Mungu ndani yako,
God says He's going to do the rest.
Mungu anasema anaenda kufanya yaliyobaki.
He's going to put your life back together.
Anasema atarudisha maisha yako yakawe sawa.
He's going to fix whatever areas that are broken in your life.
Ataenda kutengeneza yote ambayo yamevunjika kwenye maisha yako.
This is the word of God.
Hili ni neno la Mungu,
And if you embrace it and you take it in your heart,
na ukilipokea na kuliweka ndani ya moyo wako litafanya kazi kwako.
it will work for you. Right now, I want all of us to pray.
Wakati huu nataka wote tuombe.
I believe all of us, we know that there are areas that we need God to help us.
Naamini tuna maeneo kwenye maisha yetu ambayo tunataka Mungu atusaidie.
So I want you to pick maybe like just two areas.
Nataka uchague maeneo mawili tu.
If maybe it's laziness, ask God to help you.
Kama ni uvivu, muombe Mungu akusaidie.
If maybe it's your schedule, which is not very clear, you don't even know how to go about it, ask also God to help you.
Kama ni ratiba yako haiko sawa, hata hujui ufanyaje, muombe Mungu akusaidie.
So I want you to pick two areas and speak to God right now.
Nataka uchague maeneo mawili na tuzungumze na Mungu sasa.
Father, in the name of Jesus Christ, thank you, Lord God, for speaking to us.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuzungumza na sisi.
Thank you because your word is sharp
Asante kwa sababu neno lako lenye
than any double-edged sword.
zaidi ya upanga ukatao kuwili.
Thank you, Lord, because your word penetrates
Asante kwa sababu neno linapenya
to the deep areas of our hearts.
kwenye maeneo ya ndani ya maisha yetu.
Lord, I'm praying for everyone who is here this afternoon.
Bwana, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja aliyeko hapa mchana huu.
I pray that, Lord, you touch each and every one of us.
Ninaomba ukamguse kila mmoja wetu katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
Whatever it is that has been hindering your people,
Chochote ambacho kimekuwa kikizuia watu wako
by the anointing that, Lord, you have released in me,
kupitia upako ambao umeachilia juu yangu,
I command it now to give way in the mighty name of Jesus.
na amuru sasa kiachie kwa jina la Yesu Kristo.
I proclaim that this is a new dawn to each and everyone.
Ninatangaza kwamba hii ni siku mpya,
This is a fresh beginning in the mighty name of Jesus Christ.
ni mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo.
Lord, I'm praying for your enabling Each and every one of us
Kumwezesha kila mmoja wetu
to do better,